Yo, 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 it's your boy Domain in the house. Kama kawa, kama kawaida, bado tuko locked in pale Ghetto Dreams. Na kama vile mnajua, lazima nikuwe na your boys in the house, your favorite celebs hapa C4 na Guns pale.
Worldwide.
Aha.
Na kama kawaida bana jo, kuna mafans pale nje wamekuwa wakisema bana show imekuwa lit. Ningetaka tu ni wa big up. First neza big up pale Zeze Mawada penye yako. Second neza big up pale Ibra na bado neza big up pale Gabu. Ganzi waambie jambo.
Na msisahau Bosco C wewe, keep watching. Alafu leo tuko na second year student from Mount Kenya University.
Ah.
Manzee, na nasikia ni dancer mbaya sana. Hebu usitupeleke.
Yeah, hi, it's your girl here, Eldoret Diva, ambao wenye wananijua Jamila Javela ya home. Yeah.
Nakwambia leo kupata imekuwa ngumu lakini Jaja amesaidia tumekupata ama aje?
Ah, ndo mimi nimefika. Eh, ndo mimi nimefika.
Oh, sasa ifo usitupeleke.
Saa leo mi si wa cap na nimevaa cap, unacheki. So tuko na a feminine side, si ndio? Tumewabona wanaume ama aje? So tuko na a girl toto na mi nataka kumjua, unacheki. So who's Jamila by the way?
Buda, kwanza labda tuliza wiki yetu imekuwa aje bana.
Oh, yenyewe.
Utaki kutujulia hali.
Yeah.
Udo kwani nini ba?
Oh, wiki yetu. So as the tradition na kuanga, maguys, tunaanzia huko. Wiki yetu imekuwaje buda?
Wiki imekuwa sema long bana.
Long.
Siseme long we domain.
Short, short.
Long, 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 long.
Oh, long.
Wiki imekuwa long
Long kama kawaida.
Toja, si ndio?
bana jo.
Toja.
So ski bana hii wiki. Nimefika hivi, nimetoka hivi bana. Nikaona mshono fulani. Mokoro bana ameibiwa tenje bana.
Mshono, what's mshono?
Chono.
Mshono ni nini?
Nini?
Kuiba.
Oh.
Sasa nilikuwa natembea hivi. Kiasi msee akatokelezea tu nyuma yangu, akapita na tenje ya mokoro.
Tenje ni nini?
Simu.
Okay.
Akapita na simu ya mokoro bwana.
Hey.
Unajua mimi nimefikiria mshono watu wamezaa, unaona?
Doshe sai.
Like
Doshe sai.
Karibu nipige nduru bwana, niseme wameibiwa mama. Lakini si unajua sisi ni wanaume tu, tuko na ile mentality yenye. We only deal with our business.
So let me ask you something.
Aha.
Kwani wiki yako yote umekuwa mtu akiibiwa?
Kibiwa.
Unajua, jielewa, nimekuuliza wiki.
Hii kitu ilinishtua.
Ishakuwa Monday, Tuesday.
Wewe imagine unatembea hivi kwa barabara, mtu ametoka nyuma yako. Kidogo unaona mtu ameibiwa pale.
Shup.
Shup, nilishtuka bana.
Okay. Niruke hapa. Domain.
Ah, Domain kama kawaida. Wiki yangu unajua, wiki haiwezi kuwa yote bi, unacheki. Yezi, kuna masaa inakuanga fiti, kuna masaa inakuwa mbaya. Miko baya bana jo, mreni imerudi, kunyesha nyesha nini nini, na mnajua pale hadi kidogo jiko sina. Sina, msicheke, sina hadi jiko. Na kuwa solasol tu pale na bado nashukuru tu jaja.
Hapo kwa kusema una jiko, unamaanisha ni ile jiko ya nyumba tunajua.
Anajaribu kugonga, so, anajitetea mapema.
Jiko ya kupika buda, unadhania jiko gani? Jiko ya kupika. Acha nini?
Anajaribu kujitetea mapema, so unaelewa?
Sifo, umesikia kutoka kwetu brother.
Okay, from this western side of Kenya.
Aha.
Okay, my week. Mie haijakuwa busy, haijakuwa mbaya, imekuwa tu wiki yangu imekuwa tu imetulia kawo. Yeah tu.
Hauna story.
Story. Story, sina story leo.
Kwani umepiga watu break nini? Umeachwa ni?
Mambo ni ngumu.
Unajua mambo ni ngumu hiyo design. Wewe jua tu, kao.
Hadi leo umetufikia pale na nini kidogo sikusome.
Na naficha sura, usinione.
Iko bie, lakini mimi naonanga, by the way, naonanga kwa wiki tuna wiki kiisha, unajua unasikianga siku yenye wewe unaiona ilikuwa another month's nini desire, alikuwa anataka aone hiyo siku lakini hakupata kuicheki, unacheki.
Okay.
So hadi wiki ikiisha tunashukuru nani?
Jaja.
Ni hivyo Ganzi.
Sasa kwako the LD Diva. Wiki yako imekuwaje?
As usual kwa madem, mi nimerepresent hapa female, but pia niko hapa na maboys, but kwa madem tunahepa vitu mingi. Tunahepa pregnancy kidogo kidogo hivi, vijana hivi kudanganyana ma heartbreak kidogo kidogo hivi. Lakini imekuwa all in all ni God na kujitetea, unajua.
Tuwezi weka lawama. As long as umeona kesho, umefika, umemaliza wiki. Kuna mtu huko anahangaika akikwambia story zake, mimi ndasema tu ni God.
Sasa hii wiki umelearn nini?
Hii wiki kulearn ni let other people, let you learn from other people. Don't let yourself be the experience of other people.
Unajua irony hapa ni gani? Oh, irony hapa ni gani?
I don't need guy.
So unajua sasa sisi ka Ghetto Dreams we learn from other people's mistakes. Na lesson yako ime correspond na yetu, unacheki?
Yeah.
Wala.
Yeah. Iko bie.
Ni hivyo.
So bana jo, so kuna kitu imefanyika hii wiki bana jo, imeniudhi sana.
Gani hiyo ganzi ganzi?
Bana hiyo Andrew Kibe bana jo, anatusije bana huyu jamaa wetu.
Aya.
Bana mnisa wetu bana jo.
Sasa usikie niliona mneti wase wakiapo wakisema huyu Andrew Kibe mission saini kumunfollow. Juu hezi ongelea hivyo. Kwanza unajua Steve alisema aje? Bedhe si fiti kuongelea mtu huyo mse, unaona? Steve ako na shida ya hadi yeye kutusiwa. Lakini mtu wake vile aliongelewa ndio ili kidogo ilimpiss off, unacheki? Which si BA.
Lakini unajua acha nikwambie. Sasa mbona ujudge msee na appearance yake na venye anakaa na hiyo haiwezi change. Ama
Unajua sasa, unajua mimi kilinistua, mi udhani madem ndo anajudgingi tu msee na appearance, unacheki?
Hiyo inakuanga yote. Pia si nyinyi, for us, for nyinyi kutu approach, unaweza pata mimi na beshte yangu but utanichagua mimi. What appearance, the outer words, but it's not good to judge pia.
Lakini sasa unaona huyu ni Chari. Chari ana judge Chari.
Ni chari na chari pia it makes sense, yeah, it makes sense.
Yaani
Plus beef yao hata haijulikani.
Hiyo si beef. By the way, okay.
Hiyo si beef.
Mbona uingilie mtoto wake?
Exactly.
Asi ati huyu msee ndo alianzisha hivyo, unaona? Ubuchi hiyo CBA bana jo.
Ama ni vile tunasemanga ni kiki za ujinga. Okay, Kibe, unajua si tunajua Kibe hutupa mdomo vile anajisikia.
Exactly.
But mbona ongele mse appearance yake? Vile tu mse amesema hatuwezi change. Hiyo ni appearance yake. Na haifai degrade binadamu hivyo.
Ala.
Exactly.
Kwani wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Una judge mse ka nani? Na uko na audacity ya kwanza una shout tu ukisema tu ati uko na watoto. Wewe ni nani uamulie kama mse anafaa kuwa na mtoto?
Bana.
Because pia ulijipata hivyo, unajua.
Lakini mi think umse ni wale watu wenye msikianga never mock a brother to entertain the table, unacheki? Umse ni wale watu ile design fulani ya unabonga tu, yani nabonga ni wafurahishe, unacheki? Makiki za ujinga tu kama vile mnasema.
Okay, let me ask you.
Cheki.
Moka brother. So unaweza moka sister to entertain the table. Juu tuko na sister hapa.
Yeah, exactly.
Kwanza huyu jamaa.
Ah, acha hizo ni gani?
Yeah. Acha hiyo ni swali si mademu jiuliza.
Aje.
Mbona mkiwanga kwa mbogi you as men, like mkiwa kwa mbogi like mnachochananga. Unasema mimi siwezi omba dem msamaha, you see?
Never.
Mimi siwezi kubali dem ani nyinyi mnaonanga ni kama tunawakalia ama ni kama you are downgrading yourself. Ukikuja kwangu, for example, umeni wrong, right? You should come kwangu niambie, okay, mimi nimefanya hii na hii ni makosa. But nyinyi hata mkiwa kwa mbogi, mostly kwa mbogi. So sisi kwetu hatuonangi. Kusema ukweli, you men, we don't see that. Kama mnadanganyananga, personally we don't see that, and many women can prove that. Kwa mbogi utasema hivyo, but the time unafika kwa nyumba you humble yourself. Why is that?
Acha nikuambie sasa one thing about you ladies. Unaona hawa ladies shida yao inakuanga ni ukimpea ile ka stuff fulani ka respect, tuseme tu ni heshima kidogo unampea juu kama lady wako. Anaanza kukukalia sasa buda, utafua hadi msee. Ukimpea hiyo ka nini kiasi, ka freedom kidogo, unaona?
So unaamua ukuwe mrough kwake ndo upate that.
Unajua
Unajua all in all, for me to give you respect, you must give me respect, unaona? Na mi, like sisi madem we are like tukiangalia ni completely different. Tukika ma girls, girls talk and boys talk ni totally different. While you are talking about your man or your someone, you know, the opposite gender you are interacting with, like ni different vile tutaongea. Si kama mademu utakuwa like my man, my man. Hata kama nakupiganga you won't say that. We usually don't say. Si kirahisi, maybe tupate ile yenye imekuja ika spread.
Ai, ni bad, ni bad.
hiyo nayo.
Walai, on a serious note, on a serious note. You, ladies, you can prove me right kwa comments.
Hatuwezi enda kwa mademu wenzako unachapa.
You can prove me right hapa, mtaprove.
Ai.
Ndio hiyo. We usually don't do that.
Okay.
But to you guys, unakuja unasema, unaona vile mnakata, you
Ai, ngoja,
Hiyo ni
usually don't,
ngoja, ngoja.
uongo, hiyo ni uongo.
because it's totally different on what you guys do.
We, show imekuwa moto kwanza, show imekuwa moto na
Si ni ukweli?
Buda.
hata bado tujamjua.
Sijui tugie.
Okay, mi kuna kitu moja mimi najifunza.
Aha.
Okay.
Kuna allegations tu wana put forth madems kutuhusu, unacheki? Okay, let me tell you one thing about us, the unaita male side, si ndio?
Mental.
Tukongo na alternate egos. Na vile mi na relate na wase, si vile na relate na haya, na si vile na relate na mpoa, na si vile na relate na mamangu, unaona?
Different.
We have alternate egos. Na pia mi unaona kuna venye mi dem akianza kunionyesha kiburi, nacheki. Ai.
You're the man of the house, man.
But unaona issue si
Unacheki.
Si issue na man of the house. Ujoa.
no, the issue see for the issue with is not about how you treat us and the way you treat your friends. You get it?
But yeah.
Of course you're ni different. Me I'm not your Missy Morio. Unaona? Vitu zenye nyinyi mnaambiana kujengana, unaona? It's different. Those are two different like interaction. Niko na issue ni mbona mchochane? Mko na issue ya kuchochana.
Hiyo ni nature yetu.
Unajua, wacha niwaambie.
Fanye hivi, tufanye cheki, tusolve hii kitu hivi kwa tuweke pending buda.
Wacha niwaambie, wacha niwaambie. Unajua si tena sisi maboy child. Kuna ile kitu pressure kuona msee anafanya, pia unataka ufa.
Ama kujiprove pia.
Alafu tena kujiprove, alafu tena kuna kitu si tunakuwa tumejiwekea gangster point. Unacheki.
G points.
But
Hakuna venye utakubali demo akukalie, unacheki. Alafu kuna design yenye wewe si umetreatiwa vizuri. Wewe si ukifika kwa nyumba unatreatiwa vizuri.
Tulia.
Mimi huku nje na bo na sina kutreat vizuri. Wewe sasa
But
Fanya aje?
show imekuwa lit, wacha tujue guest wetu ni nani kwanza.
Imekuwa lit na aje haijaanza wewe.
Bado haijaanza na bado haijaanza.
Lakini huyu Jamila nikaa ako na mambo.
no, sina mambo.
Ah, Eli Diva.
Yeah, I'm the diva na nimekuja leo at the first time. I usually, this is my best show na nimefurahia nimekuja kurepresent wasichana. Yesterday I was talking to my fellow girls, kuna vitu wameniambia niulize, that's why I'm asking, you see, nimekuja ku represent fully fully.
Aya. Oh, mmetupangia huku, si ndio?
So manze, keep it low key na show ndo inaanza.
Exactly.
So,
So Eli Diva, tunataka tukujue wewe ni nani.
Yeah. In short, me as nimesema Eldoret Diva, najulikana kama Eldoret Diva. Hiyo nilipata nikiwa high school. Hiyo time I was really, ukiwa ghetto, you know, drip, drip, drip is ni kusema. So if uko top hapo unapewa nickname. So I got it, that Diva, and they called me Eldoret because I was born, raised and I'm still in Eldoret. Yeah.
Yes.
So nimezaliwa Kabeko, Kamkunji, siku hizi tunaita Kabeko. Nimesoma Kidiwa Primary, the best school you know, guys. Yeah.
Wapi?
Kidish.
Kidiwa ni the best school hapo, by the way.
Na mmetuamulia bana.
Kidiwa ni shule.
Let me ask you something. The last time I checked, you shule hata ina fence.
Fence wapi? See, because sahi unaona sahi yeah, sijitetei, ni ukweli guys, ni ukweli, mnaweza prove.
Jitete. Okay.
Like kitambo mkiangalia sahi kitambo na like masomo ya sahi na ya kitambo, like kitambo ni better. Na many wanaweza agree.
So hiyo ndo reason isikuwe na fence.
No, the reason ni like concentration much sahi gava ieki concentration mob kwa shule. Hizi mambo na kuchoma shule yenye sahi na trend. Mbona? Because government imeneglect shule. Wana focus na other things, unapata wanatengeneza uwanja. I'm not saying anything, but wanatengeneza uwanja ya pesa fulani na huku kuna shule fulani hata choo wana. You see? Like, so government imekuja ika neglect mashule. It's either the principal atumie hizi pesa za remedials na other, unapata kuna extra charges huku wana nini.
Ndio bado wanatuibia. Hadi maprinsi wanaiba kwa hizi mashule jo.
Exactly.
Cheki.
Acha nikwambie, unajua pia nini?
So
Sasa nini walimu wengine wana nini? Unapata anapata kichele lakini anaweka kwa pori.
Kwa
So
We, ongea vitu mimi sielewi.
oh.
Kichele, kichele, pori.
Oh. So kichele nini unaweza pata walimu wanapewa pesa maybe na serikali, zingine wanajiwekea
Wale millennial wanaona pale.
Kwa mfuko.
kwa mfuko. Sasa wakati imelipuka ndo sasa unaanza sasa kublame, oh huyu huyu huyu.
Yeah.
Unacheki.
Okay, we were at the part ati vile Kidiwa ni shule.
Yeah, so Kidiwa ni shule.
Sasa mnaita kidiwa ama kidishi bwana. Wale watoto wanakula wanafieka bwana.
Unaona,
Yeah,
Kidishi.
unaona?
but meal ili change. They usually eat kulibadilika.
Ulibadilika.
They usually take meals like different. Wako nakula ndizi. Wakati yetu ilikuwanga githeri Monday to Friday, but it was the best school.
Na mko mnakula.
It was the mimi kwangu I can say it was the best school.
Lakini amshindi union.
Haishindi union.
No, inashinda wewe,
Ndio hiyo.
Okay.
inashinda.
Ai.
Let me remind you of a mighty school.
Inashinda. No, don't say that.
St. Mary's Eldoret.
No, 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 no.
Unaona, big up kwa wale wasoma St. Mary's Eldoret. Na kitu tunajua si wote Union na Kidio haitufikii, unacheki.
Guy, wana check Union, Union kwanza ilikuanga top bana. Kwanza ikikuja kwa wale Mosoriot.
Walafi.
Achana hata na walafi. Mosoriot ilikuwa unaletiwanga Mosoriot the best msee.
Wapi na ilikuwa YTTI, si wenye walikuwa wanavaa wa maroon.
Hakuna, hakuna.
Si ilikuwa maroon, ilikuwa na distributiwanga shule zote.
So ndio ilikuwa hakuna.
Ni the same thing.
Nyi hadi hamko na matipi.
Let me sikia.
Ni mko na maamu
Nyi mko na matipi.
Acha mimi niulize.
Tulikuwa na matipi, tulikuwa na matipi.
Acha mimi niulize.
Gani?
Sasa mna brag na wanafunzi.
Eh?
John
sikia.
Okay,
wanafunzi.
Unaona?
Una brag na nini?
ni shule, ni shule.
Mimi na brag na infrastructure, diet, performance.
Na kuvaa green.
Green
Ai,
Na kuvaa green.
kanga poa.
kwanza uko shida kwa performance mzee.
Kwanza hiyo si green, hata msite green.
St Mary's Union.
Out.
Performance St Mary's Union.
Ati.
Mimi sisikii kidio hapo.
Tuweke hapo.
Ati. Hey, Kidio, by the way, Kidiwa during my year, by the way you can check. It ili produce like 300, 400, like haijawai.
Hiyo ni yenye ya kwanza.
And Maia.
Ya kwanza.
Hakuna yenu wapi? Wapi? Wapi ya kwanza?
Hiyo ndio yenye ya kwanza, 400 ya kwanza.
No.
Walai, by the
Hakuna, imagine.
Si ona hizi side zetu 400 ni
way. Yani ni these are normal, unaona
Hata nyinyi mnajua ni uongo.
si ya uongo.
hizi ni vitu normal.
Ni uongo. Lakini all in all, masomo ya kitambo was great. We have a lot of things.
Mimi niko na swali kwenu. Okay, mbona kuna mabifu na mashule na hata hakuna shida? Mimi sioni kila mtu anatetea shule yake.
Sasa wacha ni
Chuki.
Chuki gani? Hakuna chuki.
hii chuki tulizaliwa tukaipata sijui inakuanga tu ni hivyo natural.
Okay, inakuanga hivyo. Ni kama mse wa Chelsea na Manchester. The same thing.
Hiyo ni different.
Hapana, eka Arsenal na Man U.
Si ndio? Si unapata like
Sasa mbona ati Chelsea kweli?
Chelsea wako chini ya Man U.
Chelsea kweli.
Chelsea hapo zae bana.
Chelsea hapana, ongelea hapa Chelsea.
ni the same thing, like all in all tunasema shule ni shule, but they must consider, gava try ku consider like wa take concentration kwa shule bana.
Watu wasome.
Hatusikii fiti kusikia madada zetu huku nje wanaungua bana. Wewe unakaa hivi unaambiwa dada yako, unajuanga tu dada yako ni pengo, unasikia dada yako aliungua mguu, hawezi tembea tena bana. Is not good bana.
Ndugu yako unajuanga tu ni mwansa.
Eh,
Usitumie hata ndugu bana.
Sema yako hata ndugu.
Mko na mambo na sisi boy child bana. Hata sisi mandugu zetu
Sema kwa hata ndugu yako ni handsome.
So mnasema gava itoi do ama ni principal watumie allocation ya shule poa?
Kitu kaa hiyo.
Me I think siku hizi gava haitoi do.
Itoi do.
Haitoi do.
Lakini siku hizi mapolisi wa siku hizi ni wajanja.
Haitoa do. 'Cause nakumbuka hadi nikiwa high school,
Kwanza ulichopa high school gani?
high school nilisoma Turbo Girls. Big up wase wote wa Turbo Girls High School.
The Green Queens.
Nasikia hiyo shule wananyoa kipara kunyoa.
The Green Queens. Kipara, but it's the best. But then ni advantage. Me, it's an
Dadako kwa
Mamonk.
advantage.
Kipara mzee.
I'll tell you why. Like si tu kwa shule yetu tulikuwa tunaamka 4 exactly. But 4:30 uko class.
Ni mamonk, ni mamonk.
4:30 uko class. So ukifika ukienda tu kwa bafu ni ile tu shwa once.
Mo. Wa?
Once ka umeenda.
Lakini na hizi mafanki kulikuwa hizo zilikuwa hapo.
Hey, of course.
Kwani mlikuwa kina nani walikuwa wanawaita bana na hiyo?
No, kwani nani alisema nywele ndio ina determine kama dem ni mrembo?
Ai bana.
Hunda anasema.
You see?
Bedhe unaona mimi kwanza ni mimi nasema. Hata machari hapo nje wanajua msee.
Hakuna. Hakuna.
Sasa we imagine.
Sasa tunafanana aje wote tunanyoa aje bana.
Acha nikwambie sasa mimi nanyoa kipara, dema ananyoa kipara.
So huwezi, so let me ask you.
Ni wote ni machipmunk.
So let me assume I'm dating one guy, right? They ifike point I'm like mimi nimechoka because you see, by the way, imagine nyie hamwezi kukaa tu hivi vile tunakaanga, ukae 3 hours uambuliwe, ukae 5 hours ukishukwa.
Kwani nini?
Ni huyo hapo.
Hiyo yako ni nusu kichwa, so ushuke kichwa mzima.
Watu ai, ndio sisi tumeshuka bwana.
Siku moja amua kushuka braids, not less. Unaweza ambiwa how watu ukaa hivyo.
Mimi hata mimi sijui unaongea ni braid lo. Mi hizo ni
Ama ashuke zile piece.
Yeah, exactly.
Tutajua with time.
So,
Ushuke piece.
Peace.
okay, my
Acha ujinga utashuka aje? Na by the way peace ushukwa aje ba? Ina
peleka dem yako salon ujue hao watu wanashuka aje.
hizo ni gani?
Ni ukweli. Nyinyi guys mnafaa mtupelekenge salon.
Unaona mimi sikio unacheki huyu demu yangu mimi simpelekingi salon.
Mbona?
Mimi hutuma dona nunua zile za 20. Umezing'aa zile ma za 20K.
hey.
Uzi.
Oh,
Oh.
Do ndio gani hiyo?
Buda, mpaka saa ngapi?
Umetushtua.
Hey.
Hey.
Umesema ni wig.
Ni wig tu sina.
Lakini demu yako amenyoa, si ndio?
Demu yangu hata haezi nyoa. Simekwambia demu yangu hatuwezi fanana.
Okay, sa hapa ndo mimi nashangaa na madem. Okay, hii ni ujinga ama ni urembo. Unajua urembo ni gharama pia.
Urembo ni gharama.
Okay, you add hair on hair, add color on color, lashes on lashes, makucha juu ya makucha.
On color.
What?
What the fuck?
Yeah, I thought you guys know mmesema some few you cannot date someone amenyoa. Ni same hivyo. Like we want yote inakuanga tu nyinyi mutuone like for attraction.
By the
Hakuna kitu ingine.
okay.
Doi kikamu na du.
Eh, do ikikaa mimi na do. Mimi hata siwezi ati laumu dem anafanya BBL.
Na nilikuwa nataka kuuliza tu. So unaweza weka.
Mimi naweza weka, nipata pesa naeka.
Na sijui liposuction.
Ndaeka. I'll do it.
Ai.
I'll do it.
Sijui JK.
Na sio uko tu BA, sasa mbona unajiongezea vitu zingine?
Mungu hakukuumba hivi.
Lakini madem
Sasa unataka kusema Mungu alikosea.
Si bora nikae vizuri.
mtushangaza sana.
No, it's not about Mungu alikosea. Si hata Mungu alisema go and
Go on.
Multiply, hakusema go and perfect my mistakes.
Sasa hakusema go and
Yeah.
By the way, Mungu hakusema go perfect my mistakes.
Your body is the temple of the Holy Spirit. Sasa hiyo temple tena umeanza kunini? Temple unaingiza ma BBL, unaingiza ma surely hizi ni gani?
Ma temple, ma BBL, see, it's just looking better.
Ati kifua sijui.
It change the temple. It won't change the
Sure.
Sijui ati uweze kufanya ile siaka hivi kwa hey, lakini you
heart.
Bana.
ladies.
Ati wolan, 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 wolan.
Sasa ikiwa you do it, people are doing it and they don't care what you are saying.
Kama.
Mtu kama tuseme sahi, let me take like nini, Pritty Vishy. Like si amefanya, people are talking bad, but yeye ako sawa. Like at least ya na feel. Unajua all in all, hata kama you are doing it, watu watasema tunafanya because unataka attraction all in all. But as long as you yourself you are satisfied, you'll never regret it. Like mimi watu wanasemanga tutafika point you regret the tattoos. I'll never do that. I'll never regret my tattoos.
Huwezi toa.
Yes, siwezi toa. It's permanent. Siwezi zitoa.
Okay, unajua kuna pia hii like perception. Wasiochukulia tattoo as a sign of ignorance, kiburi, cult.
And that's what I think mnafaa mwache. As mostly Africans. Mkiacha hiyo tutafika mbali. Because me doing my arts, kuna arts mara mbili. Someone anafanya because anapenda arts tu, anapenda tattoos. Kuna mtu anafanya for a reminder of something, you see? Kuna mtu iko na reasons mingi ya kufanya, and you shouldn't be judging ati mtu mwenye ako na tattoo, ukiona tattoo unasema huyu ni bad girl, huyu ni mwizi, ati mtu ako na dread huyu ni mwizi. No, it's cause ghetto, like kama sisi tunaongelea story na ghetto.
Hapo sasa ndo nimekuunga mkono hapo.
Hapo like si ghetto, like these things ziko, it's normal to us. It's normal to us. So tukikuja huku nje, don't judge us hivyo. Niseme vile mnasema hivyo, msijudge mtu na outside. Kama vile tu Steve amenini. Don't judge someone na outside. Mtu ndani maybe it's very clean, ako tu. Yeah, ako tu na pure intention.
So let me ask, are your parents fine with you having tattoos?
Yeah, really fine. They're good with it. They have never questioned it.
So hadi kwa nyumba unaweza vaa tu vest hivyo.
Si nimetoka hivi kwa nyumba. I'm still living with my parents nikiwa home.
Hebu wa big up kwanza.
Big up dada hapo, anakazana, nakupenda sana. Mama hapo nyumbani pia hivyo. Na mabro zangu wawili. I'm the only girl.
Na by the way, we were part hapo kwa like education life yako.
Yeah.
You are Turbo Girls, umeenda mafankika, umenyoa chipmunks.
Max ziko unatuambia ziko.
Yeah, ziko 1 2 1 2 hivi.
Bana.
Ma IG account kwa shati.
Hapo ya unakuja huku unaandika hapa hivi chini.
Hizo enzi zilikuwa FBM.
Hiyo time FB ilikuwa ina trend.
We kwani ni kitambo aje?
Ina trend sana. But yeah, FB wasio kwa wengi FB. Mostly kwanza si wase wa ghetto tunapenda FB.
Bana, FB ni rada.
Ni rada sana.
Madata mpaka saa ngapi?
Unajua like mi kitu na support pia na FB. FB haikupreshi ufake life ka
Sika IG.
Ufake life, yeah.
IG. Unajua IG msee bana, watu hupitia, watu go through a depression hadi juu ya IG.
Sasa hadi kuna hii mentality wasee wamejiwekea ati IG ni ya ma rich kid, Facebook ni wase watu wa ghetto.
IG tu inakuwa ina nini?
Iko tu bie.
Iko tu sawa,
Ni sawa.
Sasa hadi watu wako na handles zao sasa, ati sasa hii ni ya upper level, huku ni watu wa chini. Mbona wase wanafanya hivyo?
Iko tu sawa. Usi niko tu sawa. Wewe kwani
but
Mambo yao.
si uko bie? Unajua mimi nishaambiwa mahali faking is more expensive than being real. Unacheki?
exactly.
Wallahi.
But
Sasa unaona Jamila, tulikuwa tunakujua kama ND Diva, si ndio?
diva, diva, diva.
So hiyo sasa nataka tujue real names zako zenye ziko kwa ID.
Haina shida.
Kwa nini interview ya kazi?
Sasa si unajua kuna msee huku nje atakujua na kujua na hiyo jina ingine ashangae, kwani huyu siku hizi anaitwanga wacha kutudanganya, unaona?
Ingine ya nini anaitwanga hivyo.
Sasa tuambie tu hii ID.
My real name is Jamila Aspecta. Aspecta. But wengi wananijua Jamila.
Hey.
Don't ask me ilitoka wapi, but ni hivyo tu.
Hata tuwezi. Ishatuchanganya kutosha.
Ni mbaya.
Hivyo Jamila Aspecta, that's all my real name.
Aspector with TOR ama TER.
So
KTAR.
ni
Hivyo.
Hey.
so hii Jamila mwanangu, Jamila, hii ni ya ukosti ama kwa nini?
Yeah. Yeah, actually I came from I'll give you a short story about that. Nimezaliwa as a Muslim, in a Muslim family. Like my family are Muslims. Ilifika point in high school mi nika realize like nikasoma Bible and I got confused in one two things. The differences ikanifanya at least, and I came home and ini kama advice I'm talking to parents when you wanna watch and other people.
Kuwa free. Don't nilirealize in Muslim family it's rare. I usually tell someone nilitoka Muslim and all they're like, parents wako wako sawa nayo kabisa.
Yeah.
Parents try to be friends to us. Friends to us, not ladies peke yake, but both gender. Try to bring closer your child. The more you're closer to your child, the more you'll know more things. Unaona, utajua mtoto wako anakaa aje, anatembeanga na kina nani, anafanya nini, ako na thoughts gani. Ina avoid vitu mingi as crime, early pregnancy. Mostly early pregnancy. Kama za ladies, mama try kukua karibu na mtoto wako. Try kukua rafiki ya mtoto wako. Sometimes unaona usifike, unajua tunafikanga time tuko 18, right? Msee unaona umemaliza shule, but mom bado anapata hiyo anakupressure, you see? Haifai kuwa hivyo. You try to be friendly because unajua tu 18 ikifika, obviously hata wewe unajua tu kuna hizi feelings ziko zinakuja. So try to talk to your child. Unamwambia hapo sasa ndo unapatanga opportunity ya kumwambia kuna hizi maugonjwa, kuna hizi, kuna pregnancy, kuna hivyo. Cause watu patangi wasee wa kuongelesha na hizi vitu zilitolewa shule, hatujaifunzwa shule.
Unajua hata ukiambia mtu sex education hajui nini.
Ajui sex education ni nini exactly.
Watu wengi hawajui. Okay, una encourage parents wako responsible, like pia na wakuwe close na children wao juu pia watu wengine wagopa wazazi wao juu.
Yeah.
Alafu tena unajua hiyo design unasema close. Unapata mzazi amekuwa close na mtoto wake. Lakini sasa mtoto wake amechukulia ka advantage, unacheki kufanya vitu zingine, ama unaona aje?
Mi naona like si close, like okay, close hiyo friendship ikue, but mzazi usiachilie guard yako pia.
But unaona nowadays hao wazazi wetu wanakuanga watu wengine like si hadi siwaelewi, juu unapata kuna mzazi anachukua mtoi wake demu, anaenda anamshika mkono, anaenda anafanyiwa family planning, unacheki? Mtoi demu akikuja na dimba atufu, shit ball, dimba na tufu yote ni mimba mimba. Anakuja nayo mtaani, parono anakuwa wa kwanza kukuadvise, kuambia hii ball sasa nakupea ile pressure hii huwezi kaa nayo hapa kwangu, unaona? Anakupea ile nini ya kwenda kutoa, alafu in future ukiwa na bwana nini mpate katoi kakuwe na complications, unaona nani who's to be blamed?
That's why I'm telling you, kukua friendly. I'll take it me for example. You know, I'm turning 21 soon. Like all my whole life sijai kuwa na dada. In my family hatuna dada. Niko and tuko tu my boys. Like I'm the only girl. So my mama alikuwa so close to me that anything hata weird ikihappen kwangu inakuwa free kuopen kwake, you see? Cause ananiambia kuna UTI, kuna STI. Na ukipata ukinyamazia utapata inaku affect in future, utapata mtoto. Unaona? So mama akishaniambia kitu kama hiyo, ameshanipea freedom ya anytime nikifeel uncomfortable huku chini ndaenda kumwambia, you see?
Unakuja umwambie
But unapata uambiwi, shule tunafunzwanga yes hizi ugonjwa, but hatuambiwi what to do, utafanya aje, uende usi it's kitu inapona, utaambiwa yes inapona, but auambiwi, utaambiwa signs, inakuanga tu signs,
in details
And symptoms.
the disadvantages.
symptoms, inaisha hivyo. Alafu unakuja unapata cha mwenye anakufunza hiyo stuff ni mwanaume, penye amekaa as mimi vile nisoma Turbo Girls ni wasichana, so kukua open itakuwa ngumu, like kuna vile haezi open up na watu. So like unakuwa friendly, you just talk, si ukuwe hiyo friendly that much yenye mpaka una tolerate nonsense, but you be free to talk to your children on things, because vitu zina happen sahi kwa hii dunia, things zina happen. Unamwambia yes boyfriend yako, sijakata utakuwa na boyfriend, you know. Mimi mama wangu ananiambia boyfriend yako, kuwa na boyfriend mmoja, but jua status yake, ndio hata kitu mbaya kikufanyikia tunajua ni huyu tunauliza.
Hey, you have good parents huku nje.
Of course, no, not good parents. Me think every parent should be that way. As long as msee amemaliza shule iko sawa.
So hadi So hadi wewe unaweza introduce your boyfriend to your mom?
Yeah. Na ako really okay, hata tunaweza mpigia sahi hapa.
Hey!
Like it'll be okay. Atakuongelesha tu vizuri. I have done twice of them.
Crazy.
Alafu niko na hii question. Unajua mimi nilikuwa nafikiria si boy child peke yake, si ndo tunaogopa kuongea na wazazi vitu zingine. Pia ni mademu ogopa.
Si uogopa sana. Kwanza si ugwaya sana.
Hey, na mimi naona mademu wako free.
Cause unapata mostly wanasemanga mtoto wa msichana ni wa baba. Sijui kama mnajuanga hiyo. Na inakuanga hivyo. Baba hutupenda sana. Mimi hata my favorite. Hata nifanye makosa gani babangu ananiteteanga vibaya sana.
Mama's boy halo halo.
Hata nikijua nimefanya makosa ile yenye, for example niliomba ruhusa saa to hivyo, nimesahau narudi Monday. Sitarudi mpaka babangu arudi jioni.
Najua hapo sitaongeleshwa mingi. You see?
Hey.
But sasa unapata mamako ndo ni ngumu tunaogopanga mama na uweze ndio mwambie babako ati nilifanya hivi na hivi, niko na ball.
Hey.
You see?
Yeah.
Na pia ni ngumu kwenda kuambia mama yako. Unapata sasa ndo tunapata madem huku nje, tunaenda tunatoa ball hivyo, msee anarepiwa na asemi hivyo.
But mi udhani madem ndo unakuanga free sana na wazazi kushinda si machari. By the way, unajua ndo chari uexpressie, uende ati uambie mzae ni hivi na hivi.
Niko na STI.
Ni hivi na hivi. Inakuanga deadly. Kwanza unaonanga sijui mi huona madem ndo wanakuanga tu free, unacheki.
Ni free kukuwa na wazazi because mostly wanakuchunga and they wako close na wewe na wana watch every step of you. Unajua wewe chali wanajuanga like ni either tu inakwanga ugonjwa mostly, but ugonjwa, but si madem tuko na ball, unaelewa, tuko na ile early marriages, msisahau kuna ile yenye unapata chali umemkufa kabisa, chali anakwambia kuja ukae na mimi, unaona, unaenda hivyo ukiendanga mostly. Sasa hiyo ni kesi mingi inafanyika.
Hujaipata hiyo experience.
By then niliambiwa hivyo.
Unajua hapo kwa nini kusema ati chari anasema okay na mimi. Unajua nyi madem mnakuwa na hiyo mentality, huyu chari anaweza ni cheat na msee mwingine, wacha nimfunge nikuwe na boli yake sana nioe.
Wacha nimzalie. Ndio hiyo. Wacha nimzalie.
Buda, si wacha nimalize, eh?
But si nyinyi ndo mnatupia hizo insecurities. Si nyinyi ndo mnatupia hizo insecurity. Mimi na blame nyinyi wanaume. Mimi nimekuja tu hapa na blame ya nyinyi wanaume.
So
Ni nyinyi ndo mnatufanya hivyo. 'Cause tell me why mimi nikikaa hivi, like if najua free tu utaniacha, no, like wewe unajua nyinyi boys kwanza mnapata dem, unaona? Instead of mkae mwambie dem, ni ngumu wewe ukae uambie dem ati enda rudi usome. You see? Let me take it for example, kama hizi ma high school dating, amwezi kataa ziko ati tu assume ati hakuna high school dating. High school dating iko. Sasa hii generation ya sahii mpaka inafika CBC class 7. Mimi nashtuka juzi ndugu yangu like online amepost dem yake, I'm like, no, kwa grade 9, you see? And he was like, yeah, ni kitu iko, you see? But nikaambia mamangu usikue mkali kwake cause hata ukimkataza,
si umesema wewe unakubali hivyo. Pia ulikubaliwa udate.
Una nini?
Si ndio, but kuna ile shock, you get it? Sikuwa na expect. Mimi nilikubaliwa nikianza kukua hapo hivyo form 4, but sasa hii ndo nilikuwa free, but kuna ile time hauwezi high school naenda je kwambia mama yako ati niko na boyfriend, you get it? So really inakuwa shock. Mimi niko like, mimi nikianza kujua wasee nilikuwa almost 17, 16, hapo ndo tulikuwa tunaanza kukatiana hapo. But mtoto wa mwenye bado ako primary bado ako kidiwa primary.
So acha mimi nikuulize swali. Sasa si wewe ni wale wenye tungekukatia ungeenda kwa teacher?
Yeah.
Ai.
Vibaya sana. You can ask my classmates mwenye mna watch, mnaweza sema.
Nikukosee kidogo tuguzane, hakuna cha kunienda kunisema.
Uniguze dress vibaya.
Lakini anakaa tu hiyo type.
Hawendi kunisema?
Naenda kukusema.
Hiyo ni utiaji.
Ah, hiyo ni gani?
Nikiwa Raima nilikuwa naenda.
Yeah.
Nilikuwa naenda vibaya sana.
So mimi nimedhania ati siendi kusema.
Okay, so let me ask you something. So hizi kesi za early pregnancies zimekuwa rampant pia. Teenage pregnancies. Okay, mi nimeona vile uko sana unalaumu wanaume. Sisi sana.
Shida shida.
Okay, hapo shida ni ya nani? Juu pia madem ako tempting. Dem ako tempting mbaya. Unapata dem CBC vile tu umesema, dem ni mbigi. Eh? Na pia hata unaweza pata enda anajileta, unacheki. Okay, makosa ni ya nani hapa?
But unajua kuna ile point unafikanga una realize like okay, unajua kuna ile part mnaweza sema like dem hajawaambia the first time. The first time ya meeting na dem hauwezi jua. Kwanza sahi the food tuna take like inatufanya tunakaa mwili kubwa. Ukiangalia hivi mtu muambiwe huyu ni msee wa CBC, unashangaa like kwani huyu CBC kweli mnanichocha. But as times goes on mnapatanga like chali ana realize, but bado atagwaya, atasema, hata mwambia ati tuachane because ati we ni shule bado. But that's why now blame.
Na kwani wewe huwezi ona hiyo ni ngori?
Oh, mbona usikose kumwambia?
Sikia, unaona mimi ni mbigi tu, una ni tempt. Na unaona tu yani wewe ni mdogo yenyewe, unajua pia nyinyi mademu mnatusomanga.
Si feelings iko, si feelings iko. Sasa kama nimekupenda nikatae?
Sasa makosa ni yangu ama.
Okay, wacha mimi nikuulize swali. So like ukipenda mtu lazima have sex na yeye. We dem kwanza. Ni mnatupeanga excuse.
Lazima umfanyie.
Nilikuwa na ovulate. Oh, nilikuwa mbaya.
Kwa mbaya.
Okay, ni lazima upende msee. Like ukipenda mtu lazima ujiprove na sex ndio validate mapenzi yenu.
And how long in a date? Mnafaa mkae tuseme miezi ngapi ndo have sex kitu kaa hiyo?
Unaona sisi kitu inakuanga, sisi hatujivutangi kwenu. Mi inakuanga hard, by the way ni hard for mimi nikuje niambie boys wangu.
Sai naoma CBC.
Si sahi, hata kitu, let me tell you, ni hard mimi nikuje nikwambie ati babe nataka. You see? Mostly inakuanga ni nyinyi ndo mnatuambia.
Ya uongo. Kwanza wacha nikwambie reactions tu msee.
Si hata reaction, kuna mademo anakuchapia live. Mimi nakutaka.
Alafu anakuambia nikikucheat, usini blame.
Very few.
Si very few, sai
Very few. Very few.
Ai.
Hakuna, very few.
ni wengi.
Tena kuna mwenye anakuja na anakulipa na kuambia shika hii koma.
Very few. Very few.
Ah, wewe unaona ule lipo.
Let me tell you.
Ukubali.
Let me tell you.
Acha hizo eh.
Ule lipo.
Wako wapi wenye
Iko wala iko ni kitu inafanyika.
So let me ask
wanakulipa wewe?
Ndivyo hujapatana.
you.
Usinichome wewe.
Unaweza niambia mtoto around 15 years anaweza kuja kuambia niko kutu nataka uchape imali vizuri?
Kama mmezoeana naye na
It's hard.
Hai.
it's not hard.
Na utakubali.
Kwanza siku hizi wanasemanga ukweli kawa nacheka.
Sikia, ameniuliza swali.
Eh.
Mimi ndakubali. Mimi ni mwanaume.
Si ndio?
Niko na weaknesses.
You see? Hiyo ndo inakuanga, hiyo ndo excuse yenu.
Hata si pia ako na weakness.
Let me tell you. Let me tell you.
Hata si pia ako na weakness. Mbona akuje?
Let me
Dem mdogo hivyo.
Bana, unaniambia vitu gani wewe?
Amekuja amevaa like design ye, anakutempt manze.
Si ndio?
Unaona? Wewe unapata wewe ni charimboka, manze unapiga tu kazi. Hiyo time hadi time ya mechi pia na una vile, unaona? Nini unacheka? Si ni watu wa bigi hapa.
Alafu kwanza ongezea kwambie niko mbaya.
Lakini mimi naonanga
Buda.
Ajirushe kwako.
hiyo ni excuse yenu.
Haya.
Men usually, let me tell you, I've been watching our mpaka wenye like rape cases.
Si excuse. It's not an excuse.
Msi anasema ati nilikuwa mbaya, sinanga bibi. You see, hizo ni kitu yenye society inafaa iwache. Stop bringing excuses. Mnaona the more muna hug those ati excuses, mnasema ati by then ni ukweli ati charimboka akipatikana na dunia sema ati alikuwa vibaya, mnakubaliana na hakuna kitu kama hiyo. Those are excuses.
Okay.
Like let me tell you, mimi nikikuja kwako, for me and you to have that interaction, lazima nijue your age. That's one thing for sure. Inakuanga hata nyinyi mnaulizanga, si ndio?
You're matured enough.
Lazima ujue like udem ako na miaka ngapi. For me to give you my body, unajua siku hizi people take sex as something rahisi, a game.
Game. Sikia hadi vile wameita
You see, ni
Yeah.
mechi.
mechi, ati bora nisikie fit.
Mchuano.
Si bora nisikie fit. Unaona? And it's something that tunafaa to stop. Like sex copulation, let me say copulation because naweza pata.
Yeah.
Copulation is something that ilitengenezwa mostly kwa kitambo, unakumbuka kitambo sacred.
It's sacred.
Like sisi watu wa ghetto tumelelewa bedsitter, but mimi I have never had my parents doing that thing.
Sasa usiku walikuwa na watu marisafu ndo wafanye. Wewe jua tu.
You see, that's how sacred it is. Thank you.
Tuache na hizo. Hizo ni gani?
Thank you.
Mnaenda wote ndo wafanye. Wewe jua tu.
Watu wamefunga shule waende reserve. Ni mbaya.
Ama mnatumwa kwa duka nyi wote, mnaambiwa toka nyi wote mwende.
Ama mnapelekwa tuition.
Exactly. You see, ni something yenye ilitengenezwa hivyo, but sasa hii generation ya sasa unapata umeona umekaa hivi kwa plot unaona kachali kamepita na dem.
Ai, nimependa, nimekrashia huyo.
Kamefunga mlango kidogo kidogo hivi, unaanza kusikia hizo sauti ime juu.
Kidogo ufa imewekwa sauti ya juu.
You see, inakuja tu hivyo. Mpaka hapo hivyo ndo I think tulikosea, mpaka sasa hii mtoto mdogo anajua. Tuko na jirani yetu mwingine, like ilikuwa lini? I think it was last month, you see?
Lakini pia laumu pia social media.
It was last month and alikuja, nilikuwa nimekaa nje ya gate. You saw watu wanacheza. So nikatoto kadogo tu kijana. So alikuja na ka punk kasichana kama tako.
Leta ujinga.
So he was like, mi nikamuita cause nilikuwa ile like, na alispark ile
Ile ya serious.
Okay, wewe ushajaribu hiyo kuwa mtoto.
Ai.
You see?
Wewe ni wewe hadi mimi mnani. Lakini siku hizi hao ni kina nani hawa?
Wewe gazi ushajaribu wewe.
You see? And I was so fucking curious.
Sasa
Nikakaa nikaangalia and hakufanya mara moja, you see. Sasa hiyo ndio ilinifanya mpaka nimuite nimwambie hebu kuja. So alikaa tena, unaona ni ile wanacheza kidogo then ana cha cha.
So unaona pia hiyo tuna blame technology, social media, unacheki?
Damn.
No, me I wanted to know. That's why nikataka kujua like mbona mtoto mdogo afanye kitu kama hii. So nikamuita, nikamwambia, sasa ukoje?
Unajua pia vitu
Mbona unafanyia hivyo mwingine? Ati si pia daddy anafanyanga hivyo mama kwa nyumba.
Ah.
So I was like, oh, so you learn it from somewhere else.
How was
You see? So what tuna expose huku nje sisi watu wakubwa ndio ina lead watoto wengine wadogo. Like mimi kitambo mimi hata sijui sex nilikuja nikajulia high school. After wameanza kutuambia like unaanza kurealize oh, kumbe kuna kwanga na hii. Nikiwa mdogo I never did that. Ilikuwa ngele chalongo ya utoto. Ile yenye unaenda kitabu ya mtu umeona kwa barabara dakika 2 boyfriend umerudi home. But sasa hivi unakuja unapata hadi msee ako high school, maboys wako high school, but ataleta shori kwa nyumba yao.
Me think Unaona kama ni bie kweli, chari alete dem kwao. Umeona? Mi sasa for example bado naishi kwetu, unacheki? So niko na dem yangu, sina keja, namleta kwetu. Nyinyi mnaona mnachukulia hiyo stuff.
Si kawa anajuana na wazazi, labda umemleta hujamleta kufanya ati mambo mengine.
Ah, zai.
Labda amekuja kuchill na si mbaya.
Cheki, hii hakuna cha hii si kuchill buda.
Ah.
Nimekuambia sina keja. Na ni hiyo design fulani eh.
Yeah, I think hiyo hata ina lead to early pregnancy. Cause unakuja unapata chari ni mcute, yes. Amada shule tuseme kama 2 years bado hajajistandia. Unaona, ako kwa wazazi bado. Atakwambia yes nimemaliza shule. Unapata sahii tuna date our fellow age. Hapa hivi 20 to 20 24 unaonanga msee ako sawa kudate fellow age mate wake. So unakuja unapata chari yako 20 huko 19, yes mmemaliza shule nyi wote, but utaenda kwa keja ya kwao. Unaona, akusmash. Wewe unafika hivyo unaona tu hii 20 years haiwezi kuwa na hii TV na hii sofa set na bedroom, unaona double decker.
Sasa ndo nakwambia madem pia nyinyi tunawalaumu.
You see? Hapana, mbona we chari umlete hivyo? Unaona, nyinyi mnakosa respect. Siku hizi hamna respect chari.
Na kwani pia nyinyi mnakosa reasoning.
Pia nyinyi mnakosa reasoning.
Cause mimi once ushanikataza, hapana, hapana ni hivyo.
So
Cause nyinyi ndo mnakuanga na decision. Let me tell you, in a relationship, in a marriage, for a boyfriend, for a relationship to stand inakuanga boyfriend. For a marriage to stand inakuanga. That's why you are the head. Hamwezi change hiyo. No matter how her man is small, bado yeye ni the head.
lakini wewe unajua tu obviously hadi wewe umesema hii TV haiwezi kuwa yake, hii fridge haiwezi kuwa yake. Unaona?
Umecheki?
Na umecheki hadi wewe umeshajijazi lakini bado unakubali.
Sasa wakikwambia hata ule mwenye atakwambia hata nilete wazazi wangu hapa sasa wako okay with it.
Unaona?
You see?
Lakini wewe kama dem pia si unajua kuna zile ama zinaitwa ni girls point ama ni ile yenye unaona yenyewe mimi huwezi nifanyie hivi kwenyu. Unacheki? Sasa hapo pia sisi tunasema reasoning yenu kidogo iko chini. Unaona? Mimi siwezi nakutana naje na senke buda. Jua ati nduthi msee, nduthi inafanya bana na kutumia hivyo.
Unaona Subaru.
Exactly. And nimekuja jana I was brushing off na nikapata hiyo wase wasenge, I'm not saying anyone. Like kuna mwenye alikuwa na diss akasema, alikuwa anasema msichana kama una akili huku chini ndo itaumia.
Lakini madem
You see? Anasema yeye ako na senke na every Sunday anapatanga new catch wa kukula tu. You see?
Watu wa Senke wako lucky.
You see? Hiyo Sunday hizo ma trips and whatsoever, yeye anapatanga msee.
hizo hataki gari.
Every Sunday atapata shori mwenye ana nini because yako into that. And si kitu mbaya ati wewe kukuwa na crush on senke cause nakanga fiti siku hizi vile mmepimpa hatuwezi kataa zinakaa fiti. But kuwa na standards zako kama dem.
Ujinga, bana, hiyo ni ujinga hiyo.
Mbona mko na pressure?
Kuwa na standards zako.
Mbona mko na pressure?
Set standards.
Si ni vitu ni kama ati mtu akuja hapa na
Reason tu.
Reasoning tu hapo.
BMW utamkataaje?
Sasa BMW na senke surely.
Sasa BMW.
Sasa senke imepimpiwa fiti.
Siku hizi wataki gari hadi buda.
Hata pia wewe una encourage watu waende watu na magari.
Cheki. Unaona kitambo ilikuwanga hivi. Mimi siwezi date mtu wa pikipiki. Pikipiki aje?
Because ilikuwa inakaa vile inataka. Wewe unaweza linganisha sasa hii Cobra 001 na Boxer yenye imetolewa kwa duka.
Cobra yenyewe ni mbaya lakini Cobra ni mbaya lakini bado nini
Thank you, hata umerank.
Hiyo ni enough reason msee akutumie.
sengeza akutumie tujue hiyo Cobra yake.
Juu ya Cobra, juu Senke ameweka head nini bar lights nini nini.
Na zile manini mapipe
So
Sasa si hapo, that's why I'm bringing the part
fulani.
msee akutumie tu.
ya kukuwa na standard. Hapo mi si support ati ukufie pia nini. You see? Because huku nje after all hujui mse anakaaje. Huku nje kuna magonjwa. Kwanza ukedi sahi ni rahisi. Ni rahisi. Sahi let me give you an example of how ni rahisi msee kupata. This is through experience. It's not niko na ukimwi ama whatsoever, but
Karibu nishtuke.
Iko sawa, iko tu sawa. Ku express nini yako ni sawa.
it's not that niko na ukimwi, but nilikaa hivi nikafikiria if hivi inge happen kila mtu angekuwa na ukimwi. Like how ukimwi, I took it as a version vile ukimwi ina spread. I once dated a guy. Tulikuwa na huyo kijana vizuri. Mimi najua huyu ndo wangu wa maishani. Like he has never showed me any red flags. Any. Nikiwa nasikia cramps inaniuma, chocolate hapo kidogo kidogo 200 nunua yogurt. You see, I was feeling like mi ndo queen. But later on day fulani nimeamka morning naangalia phone yangu, WhatsApp kidogo naona new group. Yeah, exit or stay. Naangalia 7 people. Kuangalia ni majina hata sizijui, but profile ni ya madem. Profile unajua tu profile ukiangalia hivi unajua hii ni shori. Like profile zinakaa kuna mwenye ameweka profile, kuna wao wenye wameweka madoli and whatever, and I was like hii ni ya nini?
Then kidogo kidogo haikuwa imeambiwa anything. So usiku naona, "Hello my fellow ladies. So nimetuma hii group ni ya kuonesha tuko kimoja."
Donashish.
So kila mtu was talking tuko kimoja aje. We were like, is this a trip or something?
Hiyo group wako andika jina ama tuseme description
Eh?
Mademu nakuwa wajinga sana.
Description. Alikuwa ameweka sijui ilikuwa I think unity for life ama ilikuwa unity for something something. Sikukuwa na ile concentration ya much before mimi unajua lazima ingie kwa group uone watu wana text nini ndo ujue what is happening. So ni ile tulijoinishwa kwa group hatujaambiwa anything. So jioni ndo tunaona text na ameipin. So tulikuwa like, mbona unasema kimoja? Kwani rada nini ni mnajua huyu mtu fulani ni nani wako? Naona tu boyfriend, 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 and I'm like, kwani rada?
Donashish.
And we were like, tukaanza kudiscuss, tukaingia into voice chat and tukajua like, so kila mtu alikuwa anasema alimjua aje na amekaa na yeye for how long. Tukasikia mwenye aliform amekaa na yeye for 3 years, mimi nilikuwa nimekaa na yeye for 6 months, ako na wa 8 months, ako na wa 2 weeks, ako na wa 1 year and sijui wangapi. So we were like, okay, so nani ni main?
Yeah. Wa 3 years.
3 years.
Nani ni main?
Hiyo ni 3 years.
Ah, lakini
No, cause hapo tuna argue, we were arguing sisi kila mtu ni main because tulikuwa tunapata the right, unaona, everything,
Lakini jana ni mdevi.
Attention, care.
attention, kila kitu. Mi hata nakumbuka nikimcall nikiwa natoka classes namwambia, "Can I come over?" "Yeah, sure, for a weekend." Anytime namwambia hata angekubali, you see. Na excuse angenipea valid reason. Mpaka tumepicha, nimeenda hivi, beshte yangu ako OC na mchunga usiku, atumepicha akiwa OC. Anaonyesha bed, I'm like, ana prove, you see. So sikuwahi.
Wanaume.
So I was asking, in that seven ladies hatuwezi sema wote tulikuwa tumekufia huyo man that much, because kuna mimi alikuwa anasema, "Ah, uzuri mimi nilikuwa side chick," you see.
Wapi? Si umesema ati ilikuwa wakuoana.
Yeah,
Hakuwa maisha.
kila mtu ana feel like, okay, kwa kufeel, unajua kuna ile like I can feel you are the right person for me, right? But at some reason na cheat. Hiyo tutaongelea why we usually this is the right.
Ulikuwa na cheat.
Mi sikuwa na cheat, mi sikuwa na cheat.
Bado shida ni wanaume.
Hai.
Sure.
Wala hiyo time sikuwa na cheat. Wala sikuwa na
Okay, mimi hata nikuulize swali. Wewe unaweza fikiria nini ilimpusha afanye afike hadi hapo?
Sinyi ndo wanaume mnafaa mseme nini na wapushingi mfike hapo.
Hapana, we your reasoning, you see una
Mi siku find any reason that hiyo kitu.
So
So nilikuwa nafikiria, let me bring back my point, the view. I was thinking obviously seven of us wote hatuwezi sema ati tulikuwa loyal kwake, you see. Kuna tu mmoja ako na mwanaume na huyo mwanaume we are not sure ako loyal, ako na dem, you see. Mnaona vile hiyo kama msi angekuwa na ukimwi hapo, kuna vile sisi wote tunge
before tuende mbali, how can you date msee for 3 years 6 months, sijui nini 3 months na umjui na kuna mademu wa saba na
Hey. Na umjui vizuri. Hey, mbaya.
Na ujui aje
unasema ujui
Hiyo
sasa?
na wewe ni
umetuwekelea.
Unajua, let me tell you, kuna
demu ujui?
Guns, unataka kutoboa siri, hebu
kwangana, let me tell you.
Acha hizo.
cheza chini. Oh.
Sikutoboa siri. As in, mi nashangaa mse wa 3 years
Ah, nyamaza. Shh, nyamaza.
ame date na mse 3 years na hajajua anamcheat na mademu wa saba. How?
Let me tell you, kuna hii mentality ya najua nikishika simu yako tutaachana, mi nikishika simu yako ntajihotspot. Sijui kama mnajua hiyo mentality, like iko sahi. Kuna ule mse anasema nikishika simu yangu mi niko sure tutaachana. So unapatanga msee juu mmefall. Kama mimi sahii nasemanga, hata mi nasemanga if I get a man, si rahisi nishike simu yake unless wewe mwenyewe unataka nishike simu yako. But ati ile kielele ya kusearch ati nini, najua tutaachana.
So au kwani una mingle na mabeste, seme wa chari yako, mabeste, unajua mabeste pia kuna wale masnitch, yeah, mira mtu unaona, unaona
Oh, ni mira ama microphone.
Sasa that's where you men mnaingilia. Like let me tell you, ni ukweli.
Bro code 101.
Ni ukweli. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Domani anaweza kuja aintroduce madem kama watatu, but mtamtreat kama yeye ndo main.
Ndo wa kwanza.
Walai, domani bado tujai kuona na dem. Tujawahi, leo ndo ya kwanza walai.
Bro, lakini hata wewe domain.
Umetoa wapi? Domain, hata unajua ni hivyo. You see?
Domain. Ni kuanike ama niwache?
Sasa ukianza hapa, unajua ule hata Tanzania mna nini hizo, acha hizo.
Guns, ni kuanike ama.
Nani? Ai,
Sasa si mnaona hata
Lakini kahome.
mimi
hapo si mna agree. So hata mimi kama nimekuwa ninakuanga mostly si ati kila dem huintroduciwa kwa maboys.
Atu agree, una agree.
Unapatanga kuna ule boy apendi Hapendi maboys wake. Na ukimuuliza tena atakwambia, na feel watanigonga. Unajua wewe ni keki. Wewe ni keki bana wewe.
Na that's why before udate na mtu mke hivyo sana, unafaa umpeleleze, umchunguze, unacheki.
That's why unachitiwa.
Kama mtu anakupea, kama mnapendana na mtu, mbona nisikupee simu yangu?
Take time.
Na mbona usimpee yako?
Na mbona wewe usinipee yangu, unacheki?
We kwani unampenda, mbona unataka kumpea yako?
As in, ni example, acha kierere.
Yo.
So
But sasa si unaona ni it's something that's why tuna try to bring caution. You see? Hii yote ni education. We are learning. Learning is a process. Vile nimesema tu, my theme of the day. Let not you yourself be the example to others.
Example.
Lakini Diva, acha mi I think maybe ukiona kama huwezi pea chari yako simu na hawezi kupea yake ati mtaachana.
Wacha ujue ule ameona.
Obviously wewe unamcheat na wewe pia yeye pia anajua, ndio maana hamna ile nini. Unacheki hiyo relationship gani nyamwezi. Hata mimi simu yangu saa hii
Trust yani hakuna.
But love is stupid. Ni ukweli.
Alafu bado ukichitiwa hapo bado unaanza kusema oh wanaume ni
Love is stupid.
Unatusi love.
wabaya. Hata ikuwe stupid kabisa.
Ati men are dogs. Na mwenyewe anasema love is
Men are dogs. Stupid. Ndio hiyo wameipata.
Okay. Let me, hapana, hakuna. Let me tell you. Mi naweza fall. I'm taking myself as an example. If I fall naweza kuwa nakuanga mjinga on a serious note. Mpaka naombanga mtu ndapata tu, aki mtu ndapata tu kama unaniona. Sintese. Si dem tuko na ile if we fall tumefall. Like ukipata cha dem anakupenda, amekupenda ile ukweli. Dem akiamua tu ni wewe amekufa na wewe. Unapatanga mpaka dem unakataa.
Uongo. Salai.
Hujaipata mwenye anakupenda.
Sikia, acha nikuambie, unaona dem anaweza kuonyesha, mimi nishapata. Hiyo acha lazima nikujibu. Mimi napendwa.
kwani ndo unakumbuka sasa amesema hivi.
Unajua ilikuwa ni lenge lakini kasikia tu vile hujaipata mwenye anakupenda.
Ah.
Alikupata, but experience yangu kwa relationship zangu ni msichachishe, acheni hizo.
Hii ni uongo. Unaona yeye ana hang hang hii.
Sasa nichachisha. Experience yangu ni unaona dem ni mtu mwenye anaweza toka kuona uchari fulani na bado akifika kwako anajifanya like ni wewe tu amekujia, unacheki. Yaani dem ni mtu mwenye anaweza pretend. Unaona? Uone yenyewe hajafanya.
Ah, hiyo ni uongo.
Unajua si machari inakuanga by the way.
Si wote. Hata nyinyi si mnaweza pretend.
But inakuanga ngumu bana.
Ati inakuanga ngumu aje.
Unajua si focus, sema focus inakuwa kwa main.
Like,
Lakini nyinyi hamnanga hadi main.
Wa
Unapata umepatana na huyu 5 minutes. Umeenda umepanda senke, umeenda umepatana na mwingine.
kuna huyu mwingine.
After hapo tena nini date usiku umeenda.
Sherehe.
Na bado uko hata una feelings, hamna feelings.
Who is to be blamed?
Let me tell you.
Boys. Wacha kutudanganya boys.
Let me tell you.
Ai.
Boys wa gani hapo wanablamiwa?
Acha niwape example. Kuna huyu dem, si ndio? Hajai kuwa heartbroken, right? Ndo ameingia relationship yake ya kwanza. Ile mapenzi hiyo imenoga ile. Unajua kwanza first love. First love inakuanga by the way. Mapenzi ile imenoga kabisa. Ile yenye mpaka ukimwambia unajua uchali wako anaweza kucheat, atakataa. Atakataa completely.
Sasa
Na vile nyinyi mmesema tu ati wewe unaweza focus na main lakini uko na wengine. Sivyo ndo umesema? But uko na main, hivyo ndo umesema. Nimekusikia vizuri.
Wala nimekusikia.
Yeah.
unajua kumbuka pia unajiseti,
Kuna haya.
Wapi?
pasua nyungu tu.
Ilikuwa example.
Shauri yako. Shauri yako. Hakuna.
Ilikuwa example.
Unaona?
Nimesema inaweza.
Na mkiangalia story ya kitambo, like ilikuwanga kitambo ilikuwanga men ndo wana cheat sana kushinda ladies.
Si niko nayo.
Na now.
Now ladies wana cheat sana, siwezi tetea wasichana
Kushinda men, kushinda men.
So
kushinda men. But the reason mbona ladies are cheat, for mimi sahi kucheat ni kwa sababu experience nimepitia. Siwezi anza kucheat na huku napewa true love. My first love sikuwahi cheat. Sikuwahi cheat. But nikakuja nikapata huyu msi ana cheat. Nikaingia ya pili ana cheat. You see, pia si uchoka. Pia si uchoka. So inafika point unasema niko 22 years, right? Mi unajua si ladies ndo tunajiamulianga mimi nda settle na nani. Hiyo ndio inakuanga decision yako. Inakuanga hiyo ndo kitu tumepewa free. Same ni kila mtu. Like nda settle na nani, ndaishi na nani, ndakaa na nani, ni wewe ndo utadecide. Time nataka kuoleka ni wewe ndo utadecide. Si kama kitambo ati unajua tu ukifika hii mwaka utaoleka. Wewe unaweza kaa hadi 35 ndo uoleke. So unapata dem alipitia huku nyuma ma heartbreak manini, azaipata serious guy. Unajua si madem tunaweza pata mwanaume ana cheat but sitakwambia najua una cheat. Ndakaushia. So unapata yeye atafanya hizo shughuli zingine akijua after all men are dogs.
Hawana part guy, uongo. Kwanza do you know kuna madem tukikuja kwanza kwa mambo na infections.
Kuna madem wanakuanga macarrier wa HIV. Unacheki? Mdem anajua kona HIV, then mnafanya kinye inaenda ika happen ikakuwa. Unasikia maybe ameona hapo nini nini, maneno imekuwa imereziwa ikakuwa tuende tupime, unacheki? Maybe kumekuwa na misunderstandings. Mkienda OC yeye ni carrier, unajua carrier ioneshangi hiyo design.
Shangia.
So unapata boy child ndo amepatikana ako na ukedi. Na wewe ndo umempea, hadi wewe mwenyewe unajua ni wewe umempea, lakini bado unamgeuzia, unacheki, una cheat, alafu wewe unakuja kusema hapa ameenda dogs.
Na nikuulize, ndo is it right ndo mwanze ku have like open copulation without using protection? Amkwangi mejuana status.
Yeah.
You don't go into bed mjue status ya msee, ujue kama msee ako na STI.
Singine ngumu.
'Cause sai let me tell you, my mama ananiambianga aje, like in 10 people tukieka wase hivi 10 wamekaa pamoja, utapata like mmoja ndo ana.
Mi napiga hesabu ya
Hiyo ndo life tunaishi sahi. And it's something unafaa uweke. Hata kama si hivyo, unafaa uweke mentality. In 10 people, 9 wako nayo, mmoja ndo ana. Hivyo unafaa uishi life yako. Unajua nyinyi mnasemanga ati dem, vile wewe unasema ati dem alikuwa nayo, ukuwa nayo mkafanya, una ni blame. Mimi naweza kuwa nayo.
Mimi nakublame.
Let me tell you, itakuwa advantage for me kama niko nayo. Nipate chali aniambie tuingie bed bila kupima. Itakuwa advantage.
Unampea, utampea tu.
Itakuwa advantage because najua nikipatikana nayo na yeye ana.
Hata huwezi mwambia atumie nini.
Tukianza kupima nikipatikana nayo na yeye ana, hawezi kubali tukue pamoja. So the moment niko nayo, so hapo hufai kuniblame. The moment niko nayo, wewe nikatie, mimi walai ndaingia box mbio mbaya. Kwanza nitakwambia, woi, hivyo.
Mbona usimwambie? Mbona usimwambie?
Sa
Eh?
So
Mbona usimwambie like
Because nikikwambia tutaachana.
ndo nakwambia
unataka ku spread the gospel mbona?
So no, it's not spreading the gospel.
boy child tumeumia.
Ni kukuonesha before you go into bed in someone, wache kublame madem, wache kublame ati madem anachita na nini. Wewe take responsibility, you as a man, you as a woman, wewe take responsibility wewe mwenyewe. Enda pima. Ama hata hiyo kitu siku hizi ni tuso. Hata ipunguza sasa ni 150. Enda ubuy 150, mnapima hapo kwa nyumba dakika moja, you know your status.
Mi kitu naweza ambia
Hakunanga mwenye anatakanga hiyo.
Kupima si shida, lakini pia wewe ni binadamu, unakuwa na sense of humor, unacheki.
Ndio.
humor,
Hakuna
Oh, ama unakuwa na humanity.
sense of humor.
Humanity.
Oh.
sasa unataka dem akuhurumie tu aseme tu hawezi.
So zi si ndio, si wewe
Yeah.
Cause hata yeye mwenyewe anatafuta right person.
Be a brother's keeper.
No.
pia brother skip ama brother yako akiweza
No. Take
Sunaona.
fanyiwa hivyo, wewe
hapana,
Alafu mnasema
utafeel aje?
it's not about mwacheni, unajua hiyo ni kutetea, hakuna kuteteana hapa. Hapa ni kusema ukweli. Hapa hivi ni kueducate someone. Let me tell you, like you humanity ndo mimi niko na huruma, ni mimi nda decide.
Sawa.
You see? Ni mimi ndaamua vile if I have HIV right now, I'll decide how I will live. Ndaamua ni kama ndakuwa napeana kabisa ama ndatulia nipate moja nitulie kabisa. Ni mimi ndaamua, and not everyone ako hivyo, hata nyinyi mnajua. Kuna hii ilikuwa na trend one time, sijui kama a lady akisema anaingia in marriage, anapata married men wana have sex na ako na ukimwi na ataendelea kusambaza. Sijui kama mliona huyo lady akitafutwa or something.
Ushaisikia mwanaume akisema kitu kama
Ndio nakumwambia that's an example of you men taking caution. Mwache kutublame sisi women. Take cautions.
Ai, yeah. Lakini unaona nowadays
We have nini trust, kiss, all those. Mbona msitumie?
na mbona unajua kuna kwanza mnajiteteanga sijui na ni irritate. Sijui oh, kwani uniamini? Ati oh, this is childishness. Kwani bado hujai machweni kalongo? Unacheki? Siku hizi mnajitetea sana bana.
Okay, kuna two option. Kuna hii excuse nasikia people are blaming. Hata wanaume wanasema ati si madem tunasemanga tuko na allergy.
Allergy.
Allergy ya condoms.
Washawashwa.
Okay? Let me tell you. You know kitu yenye nilirealize watu hawajaijua. These condoms zenye zinaletwa na flavors, strawberry, ice cold, all those flavors. People take it as ni ku market or take it as flavors. Ati mimi napenda strawberry, so I buy strawberry. But do you know behind it inakuanga imetengenezwa na different chemicals? So if I am allergic to something, kama vile unakuanga allergic to proteins, kuna protein fulani ita react. Ukikula mayai unatokewa na vitu, but ukikula nyama uko sawa, si ndio? So mbona unaona odem hiyo time anakuambia if dem atakuja kupe excuse ya niko na allergy, muulize allergy ya seed gani uko allergic nayo, cause hawezi kuwa allergic na seed yote.
Hao wanasemanga zote.
Ya nafaa kuwe.
Hao wanasemanga zote.
Ai, hakuna zote. Then you're stupid. You don't learn.
Hakuna.
You men, you don't learn.
Hakuna.
You're talking sense, nacheki. Na ni poa pale msee mtaji ajifunze.
Mi na encourage wasee, manze, jua status yako. Si ati umeangukia mali unarukia. Si ati juboi ni mcute ai. Jua tu status ya msee. Ni vile amesema 1 out of 10 na anaweza kuwa hana. Unacheki? Hii like siku hizi watu wamechukulia HIV. Yaani watu wanaogopa ball sana kuliko HIV, si ndio? Na kuna hii aspect ya masherehe, unacheki? Watu tunapiga masherehe huku nje.
Anasa. Kina malebo.
Malebo hataki kuacha kulewa.
Kataa kuokoka. Kwanza siku hizi ni mademu.
Sherehe ni sheria.
Kwanza hiyo Eldoret, mademu wanapiga
Mademo wamekuwa malebo.
Eldoret sana.
sherehe sana bwana.
Sana.
So naona like okay, siku hizi nimenotice madem wanapiga sherehe sana kuliko si machari.
Sikia ndo hiyo.
Umenotice hii kitu ama ni mimi peke yangu na ni mimi peke yangu naona?
Mademo wanapiga party ku party, party night, mchana,
Party after party. Monday to Saturday.
Monday to Monday.
hata hamna masaa.
Monday to Monday.
Kuna a lot of reason of that, but mimi naonanga the main reason is for me to have kwenda sherehe, I'll just need a call. And for mwanaume kwenda sherehe lazima ukuwe na kichele
Ai.
Kuna pesa.
kiasi. Hata kama unaenda na mabishi zako lazima tu ukuwe na do. Hiyo ni obvious.
Hey.
Mimi naweza toka kwa nyumba na 10 bob, but nitarudi kaa nimelewa vibaya sana.
Ai.
Na ukijua pombe nimekunywa Martell.
By the way, ile ni ukweli.
Nimekunywa Martell, pombe ya
Hiyo ni ukweli.
Hennessy.
15,000, Hennessy na 10 bob yangu na narudi nao kwa nyumba, you see.
Ai.
Hata nimerudi na more, you see. But all in all nakwanga na reason. Pia kuna ule mwenye anaenda sherehe, unajua kuna ule mtu anaenda sherehe ndo a harvest. Cause unapata, let me tell you, hata kwanza huku campus, like campus life ni ngumu. Mzazi anakuwekea hapo hivyo tu, so anakwambia, si nilikutumia mahindi gologolo 5, na hiyo mahindi gologolo 5 ulienda kuuzia mama mboga, hauna anything. Sasa anakutumianga wanchwani, anakwambia si unanunua sukuma ya 10. Yenye nabaki unanunua kaimati ya kunywa chai asubuhi.
Okay.
Lunch ni wewe.
So si unaona hivi vitu yenye mnafanya sahii. Okay, so unaona wanaume vitu yenye nafanya pia tunaenda chini ni like hiyo masherehe, drugs, bla bla. Hiyo ndio inaturudisha chini, unaona?
Tena in the past ilikuwa sisi wanaume ndio tunalewa, unacheki, na wanawake walikuwa wanatublame.
Siku hizi
Girl child ilikuwa ina blame wanaume.
nowadays is vice.
Sahi ni contrary of that. Sahi mademu wameingia kwa ulevi sana, wameingia kwa drugs sana. Vitu yenye ilifanya si wanaume tumekuja chini, unaona?
Tena usahau school dropout. Mademo wanaacha shule sana.
Pia mademu wanaacha shule sana.
Kwanza juu ya pregnancy na early marriage.
Si mostly school, ni factor pia ya mademu kuacha shule. Lakini kuna wengine tu wanaacha juu ati manze mimi nataka nipige tu sherehe, hii ndio life nataka, unaona?
Pata mimba.
Tulia, sisi story na mimba.
Unajua hii stuff kama kwanza hiyo masherehe yenye mademu unasikia demu anapiga sherehe sana, unacheki.
Uko hapa kweli.
Hiyo akienda huko analewa, wanapatana huko na mjamaa, one night stand, amesha hiyo design.
Anaweza contract pia HIV ama any other STI, unacheki.
Unaona?
Na hii kitu lakini madem, umeniambia we to be in a party or to piga sherehe, it's only one call away, unaona? Unajua si wanaume tunahangaika pia. Wewe zaliwa ghetto unaendanya na sex. Sikia, ni kitu hii, hakuna kuoma hapa. Tunapiga mkanda manze.
Mkanda, yeah, exactly.
Muda ni ushike
Mimi nitoe hii ni contribute, huyu contribute. Alafu unasikia si tunakuwa na ile mentality dem kwa bash anaingianga free, unacheki. Ama kwa sherehe dem hawezi toa do.
Na utambeba.
Hawezi toa do.
Na tena utamrudisha hadi home.
Tena utagharamia fare.
Sasa hizo unachoma rent pia. Kumbuka anachoma rent.
It's all about responsibilities, unaona?
Yeah.
Like kukuwa responsible. Kuna vitu watu, oh, tutakupea advice but hatuwezi kudisaidia. You see? The fact ni utaambia mtu usikunywe pombe but huwezi mwambia ati unamtolea pombe kwa mdomo, unaona? So ni hiyo tunafaa tu wewe mwenyewe ukuwe responsible, ujue ni nini. Si kupiga sherehe si mbaya. Kupiga sherehe sana ndo mbaya, you see? Naonanga siku hizi watu wanachukulia sherehe ni kitu rahisi. You see, kitambo si ulikuwanga ukisikia mtu anapiga sherehe huo ni mtu mbaya. Mtu anakunywa pombe ni mtu mbaya. Mtu anavuta bangi, that's a no go zone, you see?
Malebo,
You see? But sahi hata unafika kwenu umelewa vibaya sana, mzazi anatingisha tu kichwa na
Anaelewa.
Don't you think bana nyi ladies mnakuwa weak kwa society?
nyamaza.
Juu sasa mkiendelea na hizo mna abuse drugs.
Mna fail society.
Hadi umesema unaenda nyumbani kama umelewa, unacheki.
Mzazi anatingisha tu kichwa.
Do you think bana hata wazazi wenyewe wanawategemea kweli?
Me I think inafikanga point, me I think hapo pia parents wanachangia. Like watu wanatulea wanachangia. And nime notice vitu mingi sana. I'll say even an example, but no, let me not say. Example of me. Kuna vitu mzazi sahii ni ndo nimuombe ni ngumu sana. Kuna vitu siwezi mwambia but I need it. Ni kitu Ni kitu basic need, but kumwambia ni ngumu. You see?
So kulewa ni basic need.
Hmm?
Kulewa ni basic need.
I'm not saying kulewa.
Okay, so like umejaribu kuwekea hiyo fault wazazi.
See, that's why I'm giving you a reason kukuwa na base.
Sikia.
See, let me tell you. Kuna hiyo part ya mzazi nataka, mi nataka pesa ya salon. Unaona? Mi nimetoka ghetto. Ndo niambie mzazi nataka kushuka fluffy kinky 3,000. Anipe hiyo 3,000 bana ni ngori. Ni noma. Ni noma.
Sasa wewe unaelewa tu, wewe umesema unatoka ghetto, si ndio?
Mm? Yeah.
So unaelewa tu situation ya ghetto, home background venye iko, unataka kupressure wazazi.
Ya home, hivyo. So unakuja unaambiwa, so sasa unaona you can't do that, unaona?
Unataka kupea mzazi stress.
But at least wazazi wakitake responsibility, unarushia mtoto wako 500 unamwambia fanya hii. Unaona? It's not about ati lazima nipe hiyo 3,000, but hata akinipatia hata kitu kama 500 nini, you see? Wasituache hivyo sana because hiyo ndio twende sherehe. Mimi napigwa na besha yangu ananiambia, unajua aje? Kuna msee ako kichele, wako kichele, tupite hivi tuone watatuachia ngapi. Unaona? Mtu anaenda bukla, ana anything but anatoka na do. Unakaa hivi akilewalewa, msee amekaa vibaya hivyo, anamtoa. Ama akikupea pesa ya Uber, unapanda pikipiki.
So personally I think mimi kama Charity, me I think mission yangu tutapiga sherehe na nyinyi tutalewa, lakini mimi siwezi oa bibi mlevi, unaona? Siwezi toa wife wangu kwa party, unacheki? Hadi nyinyi mademu sasa pia hapo kidogo inafaa mbadilike bana. Mnalewa sana, alafu tena kenye inachangia tena ni hii mambo na ma ID, unaona? Kama ma clubs za nowadays unapata huko hadi watoto wa CBC wanaingia.
Exactly.
The reason to why hakuna hata waitishwe ID, lakini boy child, unaona? Boy child anaitishwa makitambulisho, vitu kama hizo nini nini. Huyo demu bado kitu yote kiende kimhappenia huko kwa bukla, unasikia fault ndani analaumiwa.
So ni chari, cause wewe ndo unafaa ukuwa unajua mwenye unapeleka bukla ni nani.
Okay.
For
So don't you think una encourage watu kuinje wapige sherehe, waharas wazazi wape pesa,
Kikataa.
You, I haven't harassed, nimesema.
waende wapige nao sherehe? Okay, mimi naweza sikia, acha nimalize. Please, acha nimalize. Okay. Sikia, like una watu wengi hadi mimi mzazi akinyima pesa natafuta option B yenye najua atanipea. So umesema kushuka, hiyo ndio reason yako. Mimi nimechanuliwa bana, kuna form Saturday. Mom, nisaidie kwa pesa nataka kutumia kitu fulani. Sina bla bla bla. Oh. Si ndio? Okay, ndakuja na reason kali next time. Mom, tuko na uko ni university. Mom, tuko na project fulani nafaa tufanye.
Kuna point.
Sasa nataka hiyo 500. Hiyo 500 simejazia ya kufanya ya nataka kufanya.
I'm not saying mimi, would get my point. I'm trying to tell you life ya sahi.
But we encourage wase.
No, I'm not encouraging. I'm trying to talk to parents. Let me make it clear. Mimi nikiwa kama msichana nahitaji pads. I'm 21.
Hiyo hiyo ni automatic, hiyo ni basic need.
Let me tell you. So let me tell you.
Na hadi siku hizi shule zinapeana.
Okay, unajua to you you are men. You are men. Simsikie.
Shule gani campus gani bure?
Campus yetu ipeani. Campus yetu ipeani.
Shule zipeana.
High school una hata
Waliacha.
We tulia.
sahi wapeani.
Si hatujui maneno, ikifikaanga hapo hatujui.
Hapana, hapo
Sasa.
Wewe tulia.
sawa.
Hiyo ni vitu ya primary.
So, okay,
Nakumbuka primary walikuwa wanapatiana.
Oh, primary, oh.
I'm taking myself as an example.
Acha tupange.
I'm 21, right? You agree with me, I'm 21. Niko mkubwa. Nimemaliza shule. You see? Like niko but sifanyi kazi. Niko another school. Mzazi kuna vitu hawezi nipatia. Hata kuomba dem kuna vitu it make sense. Like sisi wasichana nyinyi ni hamwezi elewa, but kuna kitu kama mimi sasa kwenda kwambia mamangu, mam, nanyesha, nisaidie pad. Unaona? Ni ngumu cause na feel like nimefika 18, nimefika 19, nimepita 20, niko 21, bado naomba mama 70 ya pad. You see? Kushuka nywele ni ile maybe ya realize nywele, so sikia, ya realize nywele imechapa ndo anipe pesa ya nywele.
Lakini sasa yeah.
You see? Si kama madem unapata wazazi wana neglect mpaka pesa ya nguo. Unaona? Ni either kubaie nguo ama akuta kupea pesa ya nguo ni like ni ngumu juu alikuwa amezoea kukubaia. So sasa hii ndo akupea ati 3K enda nunua nguo fulani. Juu sasa hii kusema ukweli kuna nguo wewe unaona mimi siwezi vaa. Ai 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 aje. You see? Nataka nguo fulani ya hii pesa fulani. Na unajua tu home kwenu hauwezi manage. You see? But I'm trying to educate parents like wa try hata kama si pesa hiyo mingi. Unaona? Wa try bado wakuwe na sisi. Hata tu si ati ladies peke yake. Hata men. Unakaa hivi sometimes unaona Mtu amaliza shule juzi, amekaa hapa hivi. Si nimtumie hata 30 amba ya nini ya bundles. You see? That's what I'm trying to say. Hiyo nina try inatuavoidisha vitu mob because mimi nataka kushuka vitu fulani, nataka nguo fulani, nitafanya aje? Nitafanya aje?
Sikia. Mzazi hawezi kunyima tu pesa tu hivyo kabisa.
Kwanza hapana.
Mzazi yako ako tu sawa kiakili.
Siku kunyima hivyo.
Hadi sisi mimi niko sure, eh?
Okay, siku kunyima hivyo. It's not about
Unakaa kwa
But anajaribu.
Okay, kujaribu.
Unaelewa ni wa ghetto. Anajaribu.
Anajaribu, yes.
He or she is trying.
Unajua shida ya madem.
Anajaribu, but mimi najaribu kukuambia.
Mademu hawajui kuelewa.
Unajua nyinyi mnasema hivyo because ikifika sahi, let me tell you.
Tunajua.
All of you sahi mmemaliza shule. Let me ask you. Can you go and ask your mom sahi nisaidie 2,000?
Inategemea ndio kufanyia.
Unataka kubuy viatu.
Ah, viatu ni jukumu yangu mse.
Thank you.
Siwezi omba mzazi pesa ya nguo, viatu.
Umenijibu vizuri. Hiyo ni ya nani? Hiyo ni jukumu ya nani?
Si ni yangu mwenyewe, Niko na kazi.
Unafanya kazi? Thank you, unafanya kazi. If ungekuwa shule, campus or something, hauna kazi. Class lazima uattend. Kwanza mostly wenye college.
But mimi ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume, mimi ni msichana.
Mimi ni mwanaume.
So
Lakini wewe leo mzazi.
So I'll find any way possible kupata hiyo do.
fanya tu
Pocket money.
So okay, utauza hadi pochi.
hivi.
Na pocket money.
Utauza hadi pochi.
Siwezi uza hadi pochi. But sherehe ndaenda ndo nipate pesa ya kukaa.
So okay. Si lazima uende sherehe.
Ndio maana hao ni wasichana, hajui kuelewa, unaona? Kama hakuna, hakuna, unaona?
Na si lazima uende sherehe.
Nyinyi unajua nyinyi, by the way, nyinyi girls mnakuwa mnapeanga mtu pressure ingine hadi kama hakuna unaacha.
Bana kutoka kwa wazazi, maboyfriend wenu, marafiki zenu.
Tena unapata. Tena unapata.
Vitu zingine zenye hata si za lazima kama kushuka. Mzazi akwambia leo sina. Unaona? Unaweza kaa hivi.
Nyoa, rudi unyoe kama vile uko shule.
Nyoa, si ulikuwa unanyoa.
Rudi unyoe.
Hata huwezi ona. Let me go back. Rewind that thing.
Ah, ni hivyo tu.
Let me go.
Wewe
Wao ndo aliniambia they cannot date mtu mwenye hajashuka na hana nywele.
mimi sikukwambia. Mimi sikukwambia. Unaona wewe?
Sasa hiyo ni jukumu la. Sasa wewe kama unaona yenyewe, sikia, wewe kama unaona mimi yenyewe mzazi wangu hana, tunaishi ghetto.
You see this?
Mam, naweza nini za kushuka hana. Unajua ukikaa hivyo hata yeye mwenyewe anajua yeye ni mzazi wake alikuzaa. Anaona yenyewe msichana wangu anakaa aje kichwa, unaona? Pesa ikipatikana atakupea.
Why not?
Kwa nini?
Why not?
Lakini kama hakuna, si utulie tu, tulie, acha pressure.
Usimpressure.
Alafu
Utafanyaje?
Na that's the reason why.
unajua tena hizi zingine ni excuses.
Za ujinga.
Yani tu piti piti things.
Unaweza pata demo simtulie nimalize.
Vitu ndogo ndogo.
So utapata demo ampewa pocket money. Ampewa pocket money na mzazi, si ndio? Sasa hiyo pocket money ameenda amefanyia huko sherehe. Imefika sasa anahitaji hiyo pesa sasa ya ana.
Matumizi.
Sasa ndio unapata sasa wanaenda wanafanya hizi mambo wanafanya sasa hii.
So una support.
Oh.
Sasa unaona,
Mimi si support. Sasa mbona ukule pesa ya mzazi alafu kuja tena ublame mzazi?
The reason how ama dem mwenye nawaambia, unaona ama dem. Umesema tu vizuri, muuliza hapa Sifo. Unaweza omba mzazi pesa ya ndula. Sifo umesema kama hiyo ni jukumu lako, si ndio? No, una sasa tuseme for example ana kazi, si ndio? Mimi ni chari, niko na Android yangu hapo. Unajua hii Android naweza uza ninunue hiyo kiatu. Unacheki?
And don't you think our watu wana commit crime scenes wenye wanaiba is the same na mtu analewa? Is that's the same excuse?
So
Usiblame them peke yake. Let me tell you, usiblame them.
lakini wewe umeweka hiyo perspective, unacheki?
Ona, hakuna, ni ukweli, usiblame them peke yake.
Na pia wazazi, msiblame wazazi.
Cause let me tell you, cause ikikuwa na mwanaume, kuna mwanaume hataki kufanya kazi, right?
Tulia, acha ongee.
But anataka kitu fulani, atafanya nini? Ataiba. Is kuiba a good thing? Vile mnasema kulewa is a bad thing.
Of course.
Is not a Thank you, that's the same excuse.
Of course. Ehe. So na hiyo pressure ndo boychild ende aibe inatokanga wapi?
Si kwako wenyewe.
Kwa demu yake, demu yake, unaona?
Ati kwa demu. So unataka kuniambia wezi wote wako na dem?
Zi
Ama mwizi wote mwenye anaiba anaiba because of dem?
hata si maboys peke yake ni wezi, hata pia kuna madem ni wezi.
Hadi madem ni madingo huku nje.
Thank you. Ndo nakuuliza.
Mnaseti mchele, mnatoka mtu kila kitu.
Aya, ndo nikuulize, reason inakuanga chari ama inakuanga ati you are nini?
Yeah.
Because you can't tell me ati mimi sasa ndaiba simu because dem yangu ana simu ati alafu nikishikwa niambia na excuse ati dem yangu ndo alinifanya nikaiba. That's a stupid excuse. Hakuna.
Hiyo
For mimi kupiga sherehe, let me tell you, for mimi kupiga sherehe is decision yangu, sawa? Cause nimesema kuna vitu hamwezi change. Mimi nikitaka napiga sherehe ama sitapiga sherehe. Mtu ako na reason yake. Unasemanga ukienda kwa club, ukaivi kila mtu ameenda na reason yake kulewa. Sasa yenye amelewa ndo utajua mbona alienda club. You see?
Nasema ukweli.
Hapo ndo utasema mtu by the way unajua ni ukweli. Time yenye tu msee amelewa fiti ndo utajua mbona alikuja leo kulewa. Hata kama mlienda mbogi, utajua huyu alikuja kulewa juu ya heartbreak.
Huyu alikuja juu amefungiwa nyumba. Huyu hapo ndo utajua. So for me kwenda kulewa, I have my own reason.
Ama demu leo. Wewe imagine dem analewa. Chali yake analewa. So wataraise watoto wanakaaje?
Tunamchange pole pole.
Hakuna.
Aje how?
Wanasemanga we
So unasemanga mentor ni
Samaki mkuje.
hapana, wanasemanga we kuja na sura minda change tabia.
mzazi. Mentor ni mzazi.
Na huu bado ukichapo utaanza kusema oh, wanaume.
Wacha nikuulize.
Wanachapa ama lady.
Utakuja ngoja we.
Wacha nikuulize.
Yeah.
So, let me ask.
Ona sikia. First of all, we discourage GBV, unasikia? Hakuna kitu si we not advocate for gender based violence.
Hatu
Kwanza kama unajua unachapa bibi yako wewe.
mwache hiyo vako.
Wacha hizo vako.
Aje, unachapa aje?
Chapa hapo bibi yako msee, tulia.
Bonga to solve wewe. Ongea na mama musolve.
Bonga to solve. Kitu ingine we usichape demu yako. Kama unachapa ndakuchapa wewe.
Mimi siwezi chapa demu yangu.
Na gote kichwa yako.
Unaona ama chari kuna kwanza kuna hii nini fulani imetokea, hii quotes fulani inasema ati hizo mambo tabia usijali, tabia nda kuchapa paka ubadilike. Unaona?
Wewe acha kwa hiyo.
Si advocate nasema ni quotes zingine but ati hiyo design unacheki.
It's not about kuchapa. Hata kuchapa imaanishangi utachapa hivi.
Kuna
Wewe amechange meaning.
Oh, unafurahia kuchapo.
change meaning hiyo bana.
No, hapana. Like I'm just saying, kwani naulize, let me ask you this question before we interrupt. Kwani au mademu wote wenye wanalewa sahii watapata wazee na wata raise family?
Kuna wenye wanaweza kosa.
Sikia.
Kuna?
Ona
Wanaweza kosa.
Unajua shida ni hii.
time.
Unajua watoto wana look up to mzazi, si ndio? We ni mentor. Hakuna venye utalewa alafu mtoto wako akose kunini kulearn kitu kwako, unacheki.
Ni vile tu umesema ule kuspank.
Unajua kwa nini? Let me tell you.
Yeah. Sema mtoto apate tei kwa hii glass, afikirie ni maji.
Unajua kwa nini let me tell you. Nikuulize, unajua kwa nini tei wanaandikanga drink responsibly? Like kukunywa si mbaya. Kukunywa si mbaya.
Lakini sasa ni am drink responsible.
Sam, me drink responsibly.
Ni
Alafu hapo pe unasema
I drink, let me tell you. Let me tell you. You know, mnachukulia dem akienda bukla. I have seen, mimi wenda na mabeshte zangu and can prove me right. Kwenda kuna time uko mna feel like let's go gali gali, twende tu club, you see? It's not a bad thing kupiga sherehe. Unajua nyinyi mnaiweka ni kama ni vibaya sana mtu afai kupiga, dem afai kupiga sherehe completely.
sana.
Sana.
Hapo sasa kwa sana, let me tell you, hapo kwa sana ndo mbaya.
Hadi anazima, hadi anazima.
Mimi hapo hata siko na wao. Kuna ile unaweza enda club, mnajua mko 5. Mnajua this, mnaweza this brand of pombe tukunywe. We just get tipsy, but usilewe ile yenye mpaka unabebwa, you see? Mpaka una react. Unaweza tu kunywa, get tipsy and go home.
So hadi imeletea swali kwa hiyo group of sijui umesema mnaendanga. So hakuna mwenye ulewa mpaka anazima mpaka mnambeba.
Iko. But sasa yeye ni yeye drink responsibly.
Eh?
But bado utasema
Na
But to the a lot of friends tunawaambianga.
si ni rafiki yako, huwezi mwambie.
Sina nimekwambia, kukwambia naweza kuambia, hata advice hii tunaweza pea watu advice, but wewe ku take that advice ni decision yako. I can either take it or leave it.
But diva, mimi maybe personally I think unaona nyi madem, nyi mnatakanga si tuwaelewe sana, lakini hamtaki kutuelewa. Unacheki? Unajua na aje hii design fulani kama unasema ati huyo dem alikuwa mlevi, ati utamchange pole pole, si ndio?
Wow.
Na mimi chari, mimi sina kichele, hatuwezi tafuta wote, tu raise pale pole pole, tutafute mpaka tukote matajiri. Yeye hutaki kunielewa, unaona? But wewe characters zako nataka nikuelewe, ati ukuje nikubadilishe tu slowly by slowly, hadi nikufundishe kuacha. Unaona hiyo kitu kama kweli ni unfair.
Aje, unajua sasa kwa kichele naye hapo, hiyo ni totally different na tabia.
Character pia hapo ni
Cause tukikuja kwa tabia pia unaweza kuwa na matabia zako. Itabidi umebadilisha. Like hiyo ni kitu yenye tunaweza change tukiwa na do. But kaa hatuna.
Ai.
Wasichana na pesa.
So can you date a broke guy?
Sasa unaona tunaweza change kiwa na do.
Broke inategemea how broke ako. Kama ako broke below my standard, hapana.
Broke. Kuna neno broke.
Mi niko broke na kutaka.
Unamdiscourage, unamvunja moyo moja.
Hebu nivunje roho sasa nisikie vile unaambia vijana huko nje. Mi sina dona na kutaka.
Tafuta pesa tupatane huko mbele.
So unasikia?
Hey.
Unasikia tafuta pesa. Lakini mimi nikuvumilie.
Ai, ai.
Cause it is that Israel girl bana.
Mimi naumizwa.
Unajua huyu dem anasema hapa.
Let me tell you. Let me tell you. Mbona tudanganyane bana? Let me tell you. Mimi nasemanga I don't know kama ni but mademu husema, hata mademu wengi wa sahi. Unaweza kupata kwa nyumba ya mabati, alafu unaniambia tutafute wote na tubaki kwa hiyo ya mabati forever. You see?
Hatuwezi baki hapa.
The time unaniambia ati kuja tusettle na wewe, let me tell you. The time mtake to ukijua tu unataka kusettle na msee, we jua huyo msee Ako ready kukaa hapo.
Ay, but do you know?
Cause let me tell you, the moment tunakuwa together, part ya mimi na wewe kusucceed in life ama kubaki hapo ni 50-50, right? Cause hatuwezi jua kama, cause kuna wase tumelelewa ghetto, but si bado tuko ghetto, you see? But sasa tunataka sisi wenyewe, si kama youth, unasemanga mimi ndo na change kwetu, you see? Mimi ndo na change kwetu. Mimi naweza give example ya kwetu. Kwetu we are not rich. Tulianza na single. My dad na my mom walikutana wakiwa single. Nyumba ya matope. By the time at least hapa sasa naona kuna nyumba ya matope. Nakumbuka kitambo Kunjiki wa Kunji. Ile nyumba kwa barabara lakini mabati iko hapa.
Bana jo. Hey, umesahau vumbi.
Tulikuwa tunaishi hizo nyumba. Hey! Like uko kwa lami lakini mabati iko hapa. Ile yenye mpaka mtu anaweza kuja kanyaga hivi mabati yenu na mko kwa nyumba.
Unakumbuka?
Ni hiyo part ukiingia hivi kwa nyumba plot inateremka hivi chini. So hizo nyumba zilichimbwangwa hivi. Hivyo ndo tuliishi. But my mom ali accept that way my dad. They settled na wakakubaliana.
Mbona usikubali?
So mi sitaki.
Why can't you accept it?
Anakuja
Mimi
Why?
vizuri, anakuja vizuri.
okay, mimi to standard yangu sahii mimi siwezi. Siwezi kaa
Mbona?
But do you know a lady ndo ana change a man?
single. Siwezi.
Kama unaona ule lady ndo analetanga hiyo progression, unacheki? Mimi kama usijesikia bibi ndo anatengeneza kwake, unaona?
So you need that's an example. Unataka kuniambia kwetu my mom never changed.
Sasa unaona, sikia, acha nikwambie.
Hakuna, let me tell you. It's a decision. To that is a decision. Mimi to mimi siwezi date broke guy. Mimi kusema ukweli, I cannot date a broke guy.
Okay.
Cause
Hadi
Sema vibaya.
let me tell you, I was talking, nilikuwa story. So akatoka single. From that single ya matope tulienda Madiwani, Kidiwa. That hiyo nyumba mnazionanga hapo hivyo. Is another single but at least better one. Juu hiyo yetu chini ilikuwanga matope. Kwanga tu ni kufagia nyumba, hakuna kumop. So at least tukapanda ile ka high class kidogo, tukaenda hapo. Yeah, yes, tume progress, they have progressed, tunaona, and they are okay with it. Hawataiachana. You see? Hapo hivyo my mama was really honest, ndakaa na wewe kwa yote. Kwa mateso na kwa raha tutakaa pamoja. They accepted it. Wakasonga, tukaingia mwanzo at least a two bedroom, unaona? They progressed and they are fine with that. But to me, mi kwangu nasemanga, mimi ndo nikae hivi niamue nimeingia hivi kwa ndoa, lazima nikuwe na gari.
Oh, so we sahi huwezi date juu tuseme ka uko broke, kaa ni dem uko broke, huwezi date mpaka utafute kichele ndio ingie kwa relationship, ama unajaribu kumaanisha nini?
Acha tafute pesa.
Siwezi ingia kwa ndoa.
Oh,
Kuna difference ya kuingia kwa ndoa na kudate.
Sia. So, kuja.
Ah, na kudate naye usikue broke. Kudate usikue broke.
Unajua?
Sasa wewe unataka aje? Wewe unataka sasa, wewe unataka mtu yako aje?
Mtu ako na pesa.
So
Mbona hii pesa, unajua pesa itoshangi by the way, na pesa ni maua, unaona?
Na pesa uishi.
So mtu mwenye ako na pesa ziezi Kongo tu ziezi isha ama wewe unataka aje?
na ule mtu pesa umemdate ako na pesa.
Unataka mtu rich ama wealthy, unajua kuna tofauti. You want a rich person?
Ule msi umemdate alikuwa na pesa ikaisha.
Ikaisha.
So utadu.
Kama tushaoana
Mna date.
Mna date hamjaoana.
ama tuna date. Kama pesa zake zimeisha kushinda yenye nilimpata nayo.
Kamstay. Sha.
Sha.
Una diste, unaenda.
Sita distay cause hata mimi niko nayo, ndamsupport juu alikuwa ananisupport hiyo time. Unaona?
Mbona una change?
Cause alikuwa na stand na, okay, alikuwa na stand na, kama alikuwa na stand na mimi, tulidate na wewe ukiwa nayo, si ndio? Tulikuwa tunatumia yote. Of course hata mimi sasa niko na yangu kidogo. So yako ikiisha, si ati ndakuacha hivyo ati sure. Tutajaribu kutumia yangu.
Sure. Okay, na just in case tunatumia, oh, mnatumia yako. Alafu ashinde kurudisha, like kurudi vile alikuwa ama kujaribu kurudi, akuwe tu broke kabisa.
Hiyo kutumia yangu najaribu kumrudisha penye alikuwa.
So una support 50-50. Hey.
While dating.
Hey.
While dating.
So between
Hii ni maajabu.
Sina marriage.
Unajua nacheka nini?
While dating.
Na marriage no.
Hey.
Unajua nacheka nini?
Najua unacheka nini?
Hii ni maajabu.
So
But in a relationship kunaweza kuwa na 50-50, but kwa marriage ikuwe 70-30.
why is that? Mbona relationship 50-50? Na umse uko naye for a season, for a period of time.
Alafu unajua kwa relationship.
Unaona vile nyinyi mnachukulia relationship ati for a period.
Alafu unajua kwa relationship.
Yeah.
It's not for a period.
Kudate, unajua mimi najua kudate, kuna watu wana date kujaribu na kuna watu wana date till marriage.
What is your main reason unakwanga una approaching them?
Mimi si approach them, mimi niko tu BA penye niko na mtu. Na mimi plan yangu, sikia.
Okay, huo mtu mwenye uko na yeye ni plan ya gani uko na yeye naye?
Bana tumeka a bright future na mtu.
Thank you. Wewe una
Kama mama penye uko, love you, unacheki. Sikia, mimi niko na priorities nimeset. Mi sikuangi tu, sipelekwangi na upepo.
Niko na kamama.
Okay, sijakataa, but nakuuliza the reason of you having that kama unaona unataka kufika naye wapi?
Aha. Mbali till death.
Mbali, till death do you
Mi goal yangu, sikia, goal yangu ni I'm not dating for a period of time.
hadi kwa reason, you see?
Mi sahi si date. Sahi niko very deep in a relationship. Manze tunaelewana, hata anajua. Hata nyinyi mnajua, nyinyi chekeni. Mambo yenu. Acheki.
Mi sijui.
Au juangi.
And don't you think that everyone does that while approaching someone?
Si kila mtu.
Okay, si kila mtu, but for me to say I'm in a relationship, I'm in a serious relationship. Because for mimi mtu nikubali mtu najuanga nataka kudate umse till marriage ama to push naye like for future mpaka penye Mungu atapenda, like ile tusaidiane kabisa. You know the reason hii ndo kitu sisi youth tunajaribu kudetach, hii ndo tunapoteza value ya love. The reason unafaa ukatie shori, unafaa uapproach shori ni msaidiane, hata kama ni ile mentality ya huyu haezi kuwa bibi yangu, but nimsongeshe mahali. Mimi nasemanga if I'm in a relationship with someone, let it not time tunaachana ni kuache penye ulikuwa na au niache penye nilikuwa. You see, for me and you to be in a relationship, yes, we need to have that love and whatsoever and affection, but what am I gaining in that relationship? What is coming out in that relationship? What am I getting you?
Can I answer you? Can I answer you? Na kwa maana ulikuwa kwa relationship ya mtu saba, siko baya.
Oh, okay, how?
Wewe uliingia na hizo intentions. Yeye hakuwa na hizo intentions.
That's inakwambia people change.
Acha niongee. Eh? Si people change. Kwa in a serious relationship, you both must have a set goal nimesetiwa, like okay, unajua unataka hii, unajua unataka hii, like mki synchronize pamoja, mnajua penye mnaenda. Wewe ulikuwa na very good reason ya kuingia kwa relationship ni ulikuwa na msee aliwacheza mkiwa sijui wa nani ama saba, si ndio?
Jonashi.
Ye Jonas. Yeye hakuwa nayo, yeye alikuwa anataka kuwa fun.
Sasa unaona shida si mimi, shida ni yeye. That's where back tuna go back to that point yenye tuna hit. The point tuna hit ni 50-50. Mbona unauliza 50-50? You see?
50-50, mi niko
Niko
Unajua
mbaya, mama anajiweza, si anisaidie. So umesema unirudishe penye nilikuama.
si ndo ni hivyo.
Yeye amesema ati mtu atafute pesa.
Si ndo ni hivyo. Na mimi saying ati niko kwa mzazi haimaanishi I don't have money or if there is nothing I'm running.
kuna kazi.
Nimefanya cosmetology.
Eh.
Yeah. Nimefanya cosmetology. I do nails. Mnajua, I do nails.
Aro aro.
At part times I do nails, makeup.
Eh.
Naweza fanya makeup, massage, full body massage.
Ah, sasa hiyo tunafanyia wapi kama utani?
Hiyo ni kama that's why I'm saying.
Umefurahi.
Hiyo ni skill niko nayo.
We mpo kufanyangi massage.
Kama wewe hata hizo. Ah, hiyo ni
Akushikashikangi mgongo kiasi.
Hiyo ni skill niko nayo. Hiyo ni something I have in hand.
Okay, by the way,
Yenye sometimes kama sina classes I go and hustle, you see? So at least naweza pata kichele yangu 2,000, 3,000. You see? So hawezi niambia ati ndapata msee mwenye ananipea 20 tena ati msee hana kichele. Hata nyinyi mnaona it makes sense. Haina haja niambie chari mboka ati sawa tutajaribu, you see? Then hapo ndo huwa tunakosea kama madem. Hapo ndasema tunakoseanga kama madem. Cause mimi ndaona msee amenibamba. Mimi si nimesema mimi siwezi date broke guy. But kuna hiyo part yenye ndapata msee ni cute, you see? Check, nini check, nini check, nini check. But sasa ati siwezi mkubali ati because ati amefika standard zangu za cuteness, anapiga luku ni nini? Cause kuna wasa anapiga luku na wana do, si ndio?
Akina sisi.
Thank you. Kuna
Mi sina pesa, mi siwezi udanganya.
Mi niko na mi am rich.
You stupid brokers nigga.
yes, that's why I'm trying to bring my point. Hapo time ya kujuana na nakwambia okay, sijakataa, nilipenda vile unapiga luku ni nini, but unaweza nipea ngapi kwa wiki? You see?
Na tulia,
So, wacha
Na hapo ni kwa kujuana, tujafanya any intimacy.
tulia. Tulia. We, kwani mimi naingia relationship nikupe pesa?
You see?
Who are you?
Kwani umeingia mapenzi ya kazi?
kujuana
Kwani umeingia bank, we ni bank account?
Mapenzi ni kazi,
biashara.
No,
biashara.
Biashara.
it's not about, no, kuna kale ka pamperness.
Diva, Diva, relax.
Usikue ukue tuna pesa in short.
Acha nikuibie siri. Unaona siku hizi sisi machari, unaona obviously siwezi enda ku approach dem nimuonyeshe ati niko na do. Unajua kwanza hiyo ni stupidness ama aje? Juu utakuwa unanipenda juu ya pesa zangu. Siku hizi si machari tunajifanyanga tu
Be real.
Kujifanya, hapo kwa kujifanya.
Si ndio ndo tuwajue.
Si ndio? Juu
True
Hapo kwa,
mimi siwezi
colors.
let me tell you, unaona hapo kwa kujifanya, hapo kwa kujifanya ndo kwa maana tunawacheat.
kuja nikuonyesha tunakuwa na pepa.
Cause utajifanya, let me tell you.
So unanicheat juu sina pesa, si uende.
Si ndio?
Na mimi pesa zangu ni za
Cause
Enda.
simu.
let me tell you, let me tell you kwa kujifanya.
Why? Mbona nyinyi magold digger?
Let me tell you kwa kujifanya.
Mbona mna dig gold?
That's why I'm saying, unaona vile anasema ati ndakuja kwako ndo ndajifanya ati nini nini nini. Hapo kwa kujifanya ndo makosa inatokeanga. Wewe utajifanya kwangu 1 week, 2 week, after umeshanikula utarudi normal, utakuwa like ah, sasa unafanya utaenda ama utaji.
Ndo kwa maana kuna
Sijifanye.
You see?
day mtu wa maana alishaituambia after mwanaume amepata the goal, the end goal, we change. Nini tunasumbuana naye na nikishapata kitu nataka.
Totally. Sasa unaona hapo ndo nyinyi huwa mnakosea. Cause let me tell you,
Hatujakosea. Juu uko hapo juu ya ganji, mimi niko hapo juu ya kitu kingine.
cause
Hata hii ni misunderstanding tu hapa kidogo.
once umezoea kunipea kitu fulani, umeacha kunipatia and una act ati you don't care about it.
Ndivyo hujanielewa.
Natafuta mtu mwingine, wewe umesema kujifanya.
Si ati najifanya niko na do na sina, umeelewa? Nakuja tu kama vile niko, sipigi luku, unaelewa? Sasa ndo tukishajuana nini?
Sasa mimi nakukataa tu hapo.
Tushaambiwa luku si pesa.
Sasa iko vipi? Labda useme hivyo, hivyo.
Wacha tu ni miss hiyo point, lakini mimi nakukataa tu hapo.
Hapo. Period.
Hapo tu.
Hakuna sijui hadi hivyo sasa unaona?
Cause kuna I have been approached na mtu ako na do na yeye ukuja na kama ako na do anasema mimi niko na do.
Ndio maana nakuambia karibu niongee bwana.
Bana jo, unajua madem bana jo, kama venye umesema msee amekuja tu hivyo tu ameparara, amenini. Si hadi una nini? Unajua msee kwanza mnabonga. Si ati hata msee hata hajajibonga bana.
Approach hapo ya kwanza naye ni
Ushampea macho.
Kwanza
mbaya.
Diste. Na maybe hata anataka hata mkwe marafiki, unacheki.
unamfanyia sijui hadi
Jo mna low mse self esteem bana, hata hajajaribu.
Hapo kwa kwanza mimi ndakubaliana na wewe.
Unajua hadi wasee wana commit suicide ba.
juu unaona Diva, acha nikushow something. Once hata nikae nani, nikuje hapo na niko na do, huwezi nikataa.
Nini?
Utanikataa aje? Nikuje ai, hata nikuje na ukala.
Si thank you.
Huwezi nikataa ama unadanganyana.
Nini ukuja na ukalala kuna do?
Na ganji ziko kwani
Na nimeona hizo pesa.
hizo pesa umeona utakataa. Hiyo ni kitu obvious. Sasa unaona pia nyi mademu bana masaa ingine.
Alafu acha nikwambie. Si umeenda kwa msee ako na do. Obviously msee akili yake iko wapi?
Ni
Kwa akili yake iko kutafuta pesa mingi. Attention kwanza utakuwa nayo.
Obvious.
Unacheki. Juu yeye ni msee kazi ni hello, niko kwa ofisi nini, kuja kujia. Sasa wewe hautaki hiyo love, affection, the care.
Si bado ananipea tu.
Hawezi kupea.
Hakuna, yeah, amefocus kwa pesa.
Nikuulize, let me tell you. So nataka kuniambia watu wote wenye wako Karen ati wapewangi love and affection.
Most wapewa.
That's why unawapata huku nje kwa
Ndio kwa maana unapata kwa mabukla wanatafuta vijana.
Si wote. Hiyo ni mentality yenu
Guy,
Si mentality.
mnaweka hivyo. Hakuna.
wewe hajaipendwa na boy wa ghetto ama nini?
Acha niongee, acha niongee.
Guy.
By the way, si wanaume hatuwezi multitask.
Sasa nikuulize.
Acha niongee.
So unataka ati sasa tukatae watu wako na pesa juu watatupatia?
So ndo unataka watu, mimi sijasema ukatae, nimekataza kweli.
So si mimi nakubaliana nao, mimi nataka.
Lakini atakupea ya affection, atakupea leo hiyo demu kilewa.
Bado tu utajipata unamcheat, sawa?
Hata akinipeanga hiyo wiki moja iko sawa, bora pesa iko.
So ndo unalilia attention hapa.
Bado tutapatana, utamcheat. Hiyo ni tuambiane tu kweli. Juu ukishapata hizo maganji zake kidogo utatafuta GNZ.
Hakuna. Not
Hata unajua ni ukweli.
rich people wenye mna watch hapo mweka comment section. So nataka kuniambia ati watu wote wenye wako rich hawapeanangi affection.
Yeah, amefocus more on kichele. Amefocus more on money.
Kitu cha kwanza na sakado.
So unataka kusema most of them hawapeanangi nini?
Alafu unajua tena sisi
Nyinyi mshai experience?
Huyu hajaipendwa na Silver boy.
tunakuanga na ile nini kufikiria sana, udem ako hapa juu yangu juu ya do.
Na tuko focused kwa kitu moja, tuwezi
Ako tu hapa tu juu yangu juu ya pesa.
Wewe uko na pesa unaweza cheat.
Mimi nikikusoma nione penye unanifikisha.
Ah, achana na kusoma, hujasoma dem.
Nayo. Ai, sasa nakaje nione na sija kusoma.
Hujamsoma, hajai kuonyesha kitu. Achana, kuna
tunachukua ile aspect ya know each other seriously.
Ai.
Hata wewe umesema tu tujuane
Ya we tujuane.
Kama unasema
kwanza.
okay, si kujuana, yes, iko kujuana, but kuna ile tabia, let me tell you, kuna ile tabia and you can prove, watu wenye wako marriage wanaweza prove this.
With time, with time.
Kuna ile tabia ya kuna vitu hujaijua udem. Unajua kuna bedhe si madem tunakuanga hivyo. Kuna kitu unaweza ficha, utawahi jua until I'm in marriage ndo utajua guy, kumbe mse uko hivi. Until umenioa, walai I can act nice, good.
si ni kitu moja tu ndio mnaweza ficha.
Let me
Sasa si mtoto si wako. Hiyo peke yake. Nini nyingine mnaweza ficha?
So Buda,
a lot of things, a lot of things that you never know.
Hakuna.
jibu tu.
Hakuna.
And you know a story of yesterday, you'll never know that.
Mimi nikipata pesa na nipate dem tu poa ka dem yangu, mimi siwezi cheat. Siwezi cheat.
Thank you.
Maybe ani cheat.
Thank you.
Juu simpe attention.
And hapo you are rich or you're not rich.
Like I'm wealthy.
Thank you. Tumejibu hiyo, tumemaliza, tumefunga.
Sija cheat. Ah, ilikuwa miulize mi peke yangu wani.
Sio ananiambia the same thing.
Ni bad, ni bad.
Obviously. Wewe kwani nyinyi mimi siwezi cheat bana, acheni hizo. Mimi siwezi.
Wewe sasa.
Obviously ni hivyo tu.
Ndio hiyo, si ndio hiyo nimeshawajibu, amejifunga. Unadhani that.
Wewe unachukulia kucheat ka decision ama ni nini?
Cheating is a decision.
So kucheat ni decision ya msee.
Kucheat na ni decision. Hiyo ananga excuse.
What if mi kama kuna msee ameona ule jana kuona nini, ule beshti yangu ako na mademu wa saba, ule beshti yangu ako na chali sijui wa saba, wacha mimi nataka nikuwe kaa yeye.
Decision.
Si pressure.
Bado ni decision.
Hiyo si pressure.
Si umedecide? Si bora umesha decide. Umedecide nataka kuwa kama hao.
So Jamila, mimi nataka au hiyo curiosity mimi naitaka tu hivyo ya next episode na cheki God willing, unaona?
Amen.
So mimi nataka wa address wale ma girl child wenzako wenye walijimess pale mbele ni nini ali
Amen, amen.
Pale nyuma.
pregnancy pale nyuma alijimess jimess. Nataka wa address huko.
So naweza sema early pregnancy, like you wewe kupata, unajua nimeona mademu wengi once amepata ball, Anaona ni kama ni the end of the world. Unapata msee alipata ball, chali akamkataa, home akafukuzwa. Atachukua mtoto ende atafute beshte yake waishi. Kuishi naye hawana do, unaona? Especially hapa ghetto ama kila mahali tu, but mostly ghetto wenye mimi nime experience ni ile part ya unapata ball, unaogopa kwenda kuambia maparo uko na ball, ama unaenda unawaambia. Unajua kuna ule paro, like obviously the first expression ya parents ukimwambia uko na ball na you are a teenage, ama aje expect yuko kwa ndoa, you see, unamwambia uko na ball, reaction yake ya kwanza inastuanga. Hiyo ya kwanza hata anatakanga kuchinje, but haezi hata kuchinja, you see. So wewe the moment atakureactia the first time, utatoka uende ufanye shughuli nyingine. But pregnancy yes inakwanga, usiwahi sema kama ni mistake. Usiwahi chukulia pregnancy kama mistake.
So how support abortion?
I don't support abortion at all.
Na wale maparents wenye wana encourage huko nje.
At all. At all. Akiwa like hata uenda umstaki, ataenda aongeleshwe, achiliwe, hakuna kitu atakufanyia. By the way, kuna hiyo rule. Kuna hiyo part yenye hata mzazi akikuchapa sana, kama wewe ni msichana, kama wewe ni boy, akuweke ile yenye mpaka mamak ama manini, ile yenye unajua kitu anakupush is not right ama kitu amefanya is not right. You have the right to go police station. Hakuna kitu atakufanyia. You have the right to go police station, umstaki, hata kuna kitu atakufanyia. Ataitwa, aongeleshwe na apewe warning, hatashikwa, but atapewa warning. Hiyo iko. So if you una get pregnant, try to step up. Like try. Pata hiyo ball, lea. Siku hizi mtoto ni baraka walai. Mtoto ni baraka. Mimi mtoto ni baraka. Kuna watu huku nje, but they girls hamjawahi pata. Msee hajawahi pata ule msee mwenye analia anataka mtoi ndio ujue vile mtoi ni baraka. You see? So ukipata ball is not a big deal. Isikue your end unaona ati hapo umefika mwisho. You can unaweza stand on your feet. Enda uongeleshe huyo mwanaume amekupea ball. Mwambie, kusema ukweli niko na ball. Siku hizi hata siku hizi si rahisi wase waruke. Kitambo ndo watu walikuwa wanaruka kabisa. But try. Akikwambia, haiwezi hivi tutoe, kataa, enda home, try another way, enda home. Enda home mwambie. Hata hapo kwa home niko sure hata akikataa, hauwezi kosa close relative. Ama huwezi kosa ule jirani anakuanga amekurang. Cause kwanza si huku ghetto tunaishingi na majirani vifiti. Enda mwambie, akini mimi nimepata ball, nimemess. Mama ako na hasira saa hii na mimi siwezi taka kutoa hii ball. Cause wase wengi hata ukienda tu kumwambia mimi siwezi taka kutoa hii ball, mimi tu try uniweke tu hapa kwako nijaribu tu vile ndaweza ni support mtoi wangu. Of course mzazi ni mzazi, hakunanga time ati mzazi atakuja kukuruka. Itafika point mzazi aone, by the way, acha tu ni msupport. So pregnancy ni kitu iko wase upata, but kuna way ya kuavoid. By the way, madam, kuna many ways. Not about family planning. So mi hata in my life sijaeka family planning. Sijawahi, but kuna a lot of way. Leave alone P2. P2, yes, ina nini? Inasaidia, but wanasemanga P2 mostly ukitaka kutake ni 3 times in a year. That is the best part. Unaweza take P2. P2 inaendanga inafika, ikifika 3, unajua hiyo imetengenezwa na a lot of chemicals. Ikifika kwa tumbo ina bloat. Inaweza funga your fallopian tube ifanye shrink, so utaipata mtoi. So the best way ni unajua yuko ready. What is the best way? Hakunanga ati using CD ati kuna different ya using CD na ukiwa hivyo. Try to use CD, tumia CD.
Ama try to talk to your man, mjue a better way yenye mnaweza kujisaidia. Sometimes kuna hizi vitu siku hizi hata wameiweka. If you so family planning, watu wanaogopa kuonekana, kupatikana. Kuna coils, kuna this thing unakuja unapewa, unaweka huku ndani for 3 months inawekwa. But yeah, kuna hizo macoils, unaweza weka coils ya 3 months.
IUD.
After 3 months unaenda na mtu wako mna renew hivyo, una check status hivyo. Cause hata tukisema ati tunajaribu kuambia wasee ati don't copulate till marriage, ni kitu haiwezi.
Oh.
You see?
Alafu na hawa ma underage manze, hawa young mwenye unawambia aje?
Mwambie.
Inakupea headache.
Underage, kuna hiyo part wanasemanga ni adole iko na si wote tumepitia, but naweza sema an example of me. Mi sina mtoi, nilimaliza form 4, nilipata grade yangu mzuri ya kwenda university and I'm here right now, you see. So me, I'm here, niko example ya dem mwenye nimelelewa ghetto. Mi bado niko ghetto, niko hapa. Kusumbua ni constant. Kuna ile mabash manini manini, but do it responsible. Angalia future yako, usiangalie hapa sahi. Sahi utapata msee ati unataka kwenda road trip, unataka kufanya nini. Yes, atakutumia tu, cause hata unajiangalia kwanza under age, you are just 16, you are 15, 8. Unadhani nani atakuoa na 18 years? Nani anataka kuoa for 18 years surely? Yes, watu wanaoleka kuna 20 na nini, but early marriage is not, hata unajua unakanga. Mi nasemanga hivi, I used to use this as an example. Nikiwa high school, the man I was dating, nilikuwa nakanga hivi, then najiuliza, nikiambiwa sahii nikae na huyu mwanaume tuishi naye ndaishi, ndakubali tu ati nikae naye niishi? You see? So we had to take a better option because huku mbele you're not guaranteed. Hakuna ati mwanaume amekwambia nakupenda maisha yangu na kupromise sitaikuacha ati hata ikuacha. So in either way, madem, ni kujifunza tu. Early pregnancy iko, crime pia. Crime kwanza sahii ni mbaya. Naona crime hiyo inamaliza wasee wengi.
So unzaambia juu ule boy ako pale nje anataka ako tu into more kwa relationship na mkuchu kidogo ni shida. Muaddress tu pale.
Mukuchu nini?
Pesa.
Unajua oh, do mkuchu ni pesa.
I'm not saying kama uko broke usidate. I'm just trying to say tafuta standard yako to avoid being cheated.
So atafute dembro kama yeye.
Ama in short tafuta pesa.
Hapana, tafuta mtu anakuelewa. You see?
Okay, but I take advantage kwa mtu.
Yeah.
Kwanza mtoto, minor.
Okay, we usitake advantage kwa mwingine. Tafuta mtu mwenye ukimwambia sina ataelewa sina. Cause kuna madem kama una nisi.
Sasa unajua kupata ni ngumu.
Eh?
Kupata.
Hata sasa tuko pendi.
That's why nakwambia.
Unajua bana, we as men we go through constant rejections.
Ndio unanizora.
Rejection.
That's why nakwambia unatafuta tu mtu mwenye wewe kwako anakuelewa, you see?
Shida ni kupata.
Shida yes ni kupata. Kupata kichele ni ngumu, by the way. Kupata kichele ni hard, but try as much as possible to find it in a right way. Kunalipwa, unaenda mpaka unalipwa, unajua unalipwa 300, then unatafuta dem mwenye anaitisha 250 per day. You see? Yeah, itamake, ita work. Of course to a sacrifice.
Anatafuta wa 50.
Say,
Atafuta wa 50.
by the way, kuna, let me tell you, kuna dem utamtumia, kuna madem unaweza leta different type of dem.
Atafuta masukuma.
Kuna dem unaweza mtumia tu, so atakushukuru bana. Atakutumia kwa malove moja, atakuuliza babe nikuje nikuone niko. But kuna yule unaweza mtumia 200 akuulize, hiyo ulikuwa unanitumia.
Ya bundle sama.
Bana ninunue kiberiti kwetu nipike ama like 200 kwake is nothing, unaona? That's why I'm trying to avoid. Tafuta tu limit yako, tafuta msee ako your standard. Usipandishe standard ati juu dem ako hapo.
Oh.
Cause standard ziko, that's why vidole hazifanani.
Yeah, so according to that, the same same venye tu umeaddress hao maboy child ama dem hawa wa raise standards za nini, yeah, hiyo shughuli
Jamila, so
Dem raise standard ka unafika hiyo standard.
mimi nakwambia utaachwa.
Usi
Buda, come on.
Haya.
Mimi nataka waambie ukweli, waambie ukweli leo tu.
Wewe unaachwa leo. Unaachwa leo.
Aya, waambie ukweli wale mademu wenye wamebebewa akili na hizi manini
Madem na ma
Huyu anaachwa leo.
masenke, vitu kama hizo hizo tu vitu za ujinga ujinga unapata address.
Vitu rahisi inafanya anatumiwa.
Kuna vitu za kukam. Honestly kuna vitu za kukam. Obvious kuna vitu zinaonekana. Kuna ile tu kitu ukiangalia hivi unajua hii nimeenda kwa hii kitu juu ya hii. Nimeenda hii road trip, umse amenibeba na senke. Mafuta diglo ni yake. Mafuta ni yake. Yeye ndo amejaza mafuta.
Ah.
Unacheka nini?
Acha ujinga.
Yeye amenyeza mafuta.
Riadha.
Ikifikanga pale hivyo stopover, akibai kitu atakubaia. Si ndio? Na si huo si chali yako, si ati ni msee mmekaa na yeye sana. Mmekutana maybe one week mkaongea nini, akakwambia tupeleke road trip. After that anajua ni kukukula. Wewe jiulize, kwani before that alikuwa na nani? Hizo trip anaendanga na nani? Kwanza watu wasi ama wakashifu, lakini mostly wanabebanga madem. Lazima tutamwona ako na dem nyuma juu ya baridi. Nani, it's a good thing kubeba mama wako. But hii mambo na kuanya ati peer pressure, not even siongelei senke, gari, ma outings, fika mimi nasemanga pesa ka standard yako.
Pesa. Pesa, pesa.
Utafute pesa bwana.
Ka standard yako, by the way. Ka standard yako. Kama unajua wewe hujaishika 3,000 hivi, usiambie chali ya mtu ati chali ya nini mtu wa mtu akutumie 3,000.
So Jamila, tunaweza ongea hadi kesho. Yeye niko sure. Tunaweza banza hadi tunaweza ongea hadi kesho. So like, yeah, it was interesting having you.
Thank you.
Hadi kwa mafans you have exceeded the expectations. Unajua mimi mtu angekuona na tata seme sasa huyu amekuja kuongea nini. But honestly, your words imeguza msee, imeeducate msee, imemapproach in a enlightening way.
Tunashukuru hapa hivi Lady Diva manze kwa kutokea manze. Amekuwa kioo kwa jamii, kwa wasichana. Manze nimeanza hapa hivi narushia nani?
Narushia domain in the house. Mi niza thank sana Diva, Eldoret Diva, si ndio?
Yeah.
Kwa kuturn up. At least ameeducate hapo some girls, wenye hadi vijana hapo bana, even though kweli huuma, kidogo tumeambiwa ukweli pale, zingatie, na I hope tutanini soon.
Hadi vijana.
Yeah, I hope.
Acha nikurushie.
Hey, thank you for having me, Ghetto Dreams. At least na feel kuna something coming from home. Na naona big ikikuwa dream. Na wapea kitu ka si mingi, 5 months.
Amen.
5 months, because actually tunafaa to get more subscribe, mu subscribe, mu subscribe, mu like, mu share. Tunataka vitu more of this. Na siwezi mind kukuja huku again next time nikuje na more na anything.
You're welcome.
I hope nime represent madem fiti. Kama nimesema anything offensive, poleni, because kila mtu ako na different opinions. Those are just my opinions. So thank you for having me, guys. I'm really grateful. Asante.
So leo before tufunge, mi kasi sifo nafungana na kaswali. Mi lazima nipime si ni wajinga aje, unaona?
Swali ya siku.
So mi ndako swali ya siku, trivia leo. Which month of the year has 28 days? Mwezi gani ya mwaka iko na siku 28? Sinyamaza. Ka huwezi pass.
Since February, obvious.
It's February.
Yeah.
Si unajua tu ni Feb.
Mi sijui ni Feb.
February.
Okay. Mmestand na February.
Kwani una stand na
No, can I change my answer?
Okay, ngoja.
Can I change my answer?
You guy pale umepewa umestand na February. Okay, mi wacha niwachanue. Every month of the year has 28 days. Ni zingine tu ziko na above. Ni February inasimama na 28. Ehe, so mi ndabaki tu nishinda nikiwaambia. Peace out kama mkojo.
Peace out.
Mimi nawaambia aje, kwanza nataka ni big up manzee.
Kobie.
Hey, hawa si wako hapo nyuma. Shava shava.
Bende Christine.
Behind the scene.
Kobie.